Namshukuru mtazamaji kwa kuendelea kuitegea KBC Channel 1, na kama kawaida kipindi hewani ni Kudzacha, na sasa kama kawaida tunaingia katika sehemu ambayo tunaipenda sana ikiwa ni Mduara wa Maliwaza. Na leo mtazamaji, tunazungumzia swala la kuweza kusameana. Je, unaweza kumwamini tena mtu wakati ambapo amekusaliti, mkiwa katika ndoa, mkiwa katika mahusiano, wakati ambapo mtu anakusaliti, unaweza kumwamini tena? Ikiwa atakuja kuombe msamaha, utaweza kumwamini tena muendelee mbele, ama utamruhusu tu muendelee mbele lakini usiwe unamwamini? Karibu, jina langu ni Nancy Onyancha na kama kawaida niko na kikosi kizima hapa tuweze kujadili mada ya leo. Na kabla hawajatuamkua, kumbuka mtazamaji, waweza kutupigia simu hapa kwenye studio uweze kutupa maoni yako kuhusiana na mada ya leo. Nambari iko pale kwenye runinga yako, piga namba hiyo na uweze kutupa maoni yako hapa kwenye Mduara wa Maliwaza. Na kama kawaida nianze naye Bi Maliwaza, hujambo?
Si jambo. Ehe, leo naona afadhali baridi si vile kali sana.
Naona El Nino inakaribia.
Abdalla pia akaonekana studio mapema.
Ehe. Aliamka mapema na hii baridi.
Na pia tulisahau kumpa mwenzetu pole.
Abdalla, hujambo?
Ehe, Abdalla alijitorosha hapa na huku atuambia ni mjomba. Mjomba ndio namuuliza hapa, situpande ndege mara moja tuteremke tufike Mombasa.
Mfike Mombasa.
Ha, akajiniambia kizungu amekisahau na mjomba ataka kizungu.
Akatoroka.
Uzuri kwetu Mombasa hata tutumii kizungu mama. Tutumia Kiswahili.
Umesikia?
Aha.
Umesikia?
Lakini saa zingine wanatumia Kizungu, Kiingereza ya ndani.
Ah, wapi?
Wajua pale unakuja wazungu wengi, Mfaransa anakuja pale, Mbiligiji anakuja pale.
Mombasa.
Yaani watu watalii
Lakini Waitaliano wa...
Lakini watalii tu wanakuja siku mbili tatu alafu wanaenda zao Abdalla.
Na watalii wakija ni jambo la kawaida.
Pale kuna Kiingereza, usidanganywe. Nakusaidia mama, nakusaidia.
Lakini wewe ujambo Abdalla, mambo?
Nashukuru sana. Mungu ni Bwana. Lakini nina shida moja.
Shida gani? Tukutatulie.
Unajua mjomba, wakati ulikuwa haupo, wakati upatwa na msiba, niliombewa nikapewa Yesu.
Ehe.
Overseer Mato aliniombea.
Ehe. Mato huyu mmoja.
Mmoja huyu.
Ehe.
Tena anaomba na kuna magoka kwa mdomo.
Amekuwa pastor.
Hapo ndio tatizo sasa. Unaona? Sasa hii tulikosana jana na yeye.
Eh.
Yeye ananiambia kwamba nipokee gari. Namwambia kwamba sasa na hii uchumi, petroli imeenda juu, nataka ndege bwana. Maana ndege inatumia mafuta taa. Gari inatumia petroli.
Ati ndege
Nataka ndege, sitaki gari.
Natumia mafuta.
Maana aliniambia Mungu anakupatia kile unachotaka. Nasema basi ambia huyo Mungu nataka ndege, sitaki gari.
ya mafuta taa.
Ya mafuta taa. Sasa najua hapo nitakuwa niko sawa. Sitatumia pesa nyingi. Gari na uchumi, nitatoa wapi pesa? Nikamwambia baba Mato, badilisha kauli yako, ambia Mungu nataka ndege, sitaki gari.
Ndege utakuwa unapaki wapi CBD?
By then Nancy huyu amezungumza kitu, sijue utatueleza kama ni ukweli.
Naam.
Nasikia ni kweli hati ndege zinatumia mafuta taa.
Huwa zinatumia mafuta taa.
Kerosene.
Ndio nataka.
Ndege zatumia mafuta taa.
Ndio nataka.
Wajua mimi hata nikimuuliza wataka ndege ya mafuta taa,
Eh.
Si ndio nataka mimi. Hiyo ndio nataka, sitaki gari bwana. Mafuta nitatoa wapi petroli? Mafuta petroli iko juu.
naona ni ile ile yake maneno
Uchumi.
Ndege inatumia mafuta taa.
yake.
Ndio mafuta taa.
Nilikuwa na ex rubani ndio alikuwa ananiambia.
Kerosene.
Sasa huyu Nancy alibarikiwa, lakini sasa
Oh, ndio maana yake unataka farasi.
Akaharibu.
ubaya uchoma.
Sina sasa niliacha ndege sana nataka farasi. Sitaki mambo ya ndege.
Farasi.
Na anapenda vitu za kupaa, hata farasi ya paa
Napenda vitu vya bei kali.
Si ndio sasa mama, nimetoka kwa vitu vya kupaa, sasa nataka tu vitu viko kwa ground.
za ground.
Kukurukakla, kukurukakla, kukuru.
Sasa nimetoka kwa ndege nikaenda kwa Lexus, sasa niko kwa farasi.
Farasi.
Ni unaenda ukibadilisha.
Lakini farasi pia upaa.
Nasikia huwa zinapaa, lakini farasi za ukweli zinapaa.
Za Mungu zile wa malaika wanatumia.
Za kwanza zilianza zilikuwa zikipaa. Sasa binadamu akaleta ujuaji mwingi, Mungu akazituliza.
Akakata mabawa.
Ah.
Ai.
Rashid, ulikuwa unajua farasi zinapaa?
Eh?
Unamfanya mpaka bora.
Ah. Mimi nasikia nyinyi leo. Hii ya ndege kutumia mafuta taa nishasikia, lakini sikuwa na uhakika.
Haukuwa na hakika?
Lakini sasa hii farasi. Kwani farasi ana mabawa?
Kwani mitume walikuwa wanatembelea farasi gani? Mtume
Ama farasi wa
Lakini sasa ile ilikuwa ni miujiza ya
Muhammad,
kiroho?
Mwenyezi Mungu.
si ndio? Sasa ile ilikuwa taka kuletewa sisi binadamu, lakini vile vile kama hii mada tukakosa hisia.
Aha.
Haya, sasa mimi nitaendelea tu na safari ya kutafuta farasi. Labda nitapata mwenye anapa. Tuanze kwenye mada yetu leo. Leo tunazungumzia swala la usaliti. Na nianze na wewe mama, wakati ambapo watu wanasema wamesalitiwa sana sana kwenye ndoa ama mahusiano, watu wengi huwa wanaona tu, kuna watu ambao ukiwadanganya kwao sio kusaliti, wanasema tu labda hiyo ni kawaida kwenye mahusiano. Wacha nianze kwanza leo na Abdalla. Kuna watu ambao wanasema kwenye mahusiano wakidanganywa sio kusalitiwa. Je, ni kusalitiwa katika mahusiano inaonekana kivipi? Ni wakati gani mtu atasema mimi hapa nimesalitiwa?
Nakwambia kwamba hilo ni jambo moja kali sana, na hususan
Abdalla kidogo hicho kiatu chake sije kikamharibikia. Anza na mama kwanza, alafu akitengeza alafu tunarudi.
Oh.
Sawa, nilikuwa nadhani mama microphone yake ina tatizo, lakini ni sawa. Mama wewe tuelezee ni wakati gani ambapo mtu kwenye mahusiano atahisi kuwa amesalitiwa?
Jambo zuri sana na hilo pia linatakikana liwe katika moja ya nguzo za nyumba ama nguzo za penzi ama za ndoa.
Naam.
Mtu akikusaliti ni kama wamekuchoka.
Naam.
Manake katika ndoa si rahisi tu mtu akusaliti hivi hivi. Lazima kuwe na sababu, tena sababu kubwa sana Nancy. Kwa sababu kama unamsaliti mke wako, basi wewe hata una baraka za ndoa.
Kwa hivyo wewe unasema kuwa wakati ambapo mtu anakusaliti ni wakati ambapo amechoka tu na wewe.
Amechoka na hawezi kukusaliti ovyo ovyo. Amechoka na wewe na yeye yuataka nafasi, lakini anashindwa kutamka kukwambia. Kwa hivyo ukiwa wa makini, kama vile unaambua kustamiliana, kama vile mada inasema, usipochukua pupa ya kutaka kujua kwa nini ana kuchenga chenga yeye, unaweza mrudisha na akuwe ni mwema, na Mungu pia anapenda kusameana, lakini si binadamu wa sasa.
Naam. Ananisaliti. Aha. Aha. Naam. Swala la kusameheana tutakuja baadaye. Wacha nikuje kwake Rashid kwanza. Kwenye mahusiano kama kwenye ndoa ama kwenye urafiki ama kwenye mahusiano ya kimapenzi sana sana, ni wakati gani ambapo mtu anaona kuwa hapa kweli nimesalitiwa? Sababu kuna watu ambao wanadhani labda mtu akinidanganya hiyo sio kusaliti. Hiyo tu ni hali tu. Wanasema labda kwenye mapenzi watu tu udanganyana. Ni kiwango gani ambapo hapo utasema hapa enyewe hapa nimesalitiwa?
Okay, kwa haraka haraka ile definition ya betrayal ni kwamba Nancy, mimi ni wako, lakini sasa mimi unaniona natembea na Joy, nimekusaliti moja kwa moja.
Naam.
Ama Nancy, mimi niko upande wako, lakini ghafla bin vu najidai niko upande wako, kumbe mimi niko upande wa Abdalla.
Naam.
Kiufupi huo ni usaliti. Lakini tulilete katika muktadha wa mada. Nancy, usaliti unauma, unaumiza, lakini unajua huwezi fanya kitu bila sababu.
Sana. Kweli.
Lakini pia kumsaliti mwenzako sio njia ya kujikwamua kwa ile sababu iliyokupelekea kufanya yeye. Mwanzo hapo ndo unaharibu zaidi, kwa sababu Nancy, leo hii girlfriends wanasalitiana, mabibi na mabwana wanasalitiana, boyfriends kwa girlfriends wanasalitiana. Lakini tatizo liko wapi Nancy? Liko hapa. Kwa mfano, wewe ni mwanamke umeolewa, una matarajio yako kwa mume wako na mume wako ana matarajio, na mshakaa chini kama mama anavyotufundisha, ukamwambia bana, mimi matarajio yangu kisaikolojia ni hivi, kiuchumi ni hivi, kindoa yetu ni hivi, lakini unaona kwamba hafiki pale mahali sawa.
Naam. Kweli. Kweli.
So kutofika pale kwake mahali, wengine Nancy hawawezi kuvumilia, ndio pata unaona wanachipuka, na ukichipuka tayari umeshamsaliti mwenzako.
Huyo mwenzako.
Kwa mfano, mama kila siku hapa anatufundisha, hususan nyinyi wanawake, mwanamke ndio dawa ya mwanamume, tusidanganyane.
Naam.
Sasa wewe kama mwanamke ukishindwa kumdhibiti mume wako, wewe una tatizo.
Kwa kumdhibiti unamaanisha nini?
Yaani kwa mfano Nancy, ni petipeti. Upo Nancy eh? Yaani hata nsione Joy, nsione Doti, ni kuone wewe tu. Lakini when you fail kupetipeti me, that's when utaona Joy amepata tu nafasi kidogo kunieka mic.
Wewe una jukumu la kuhakikisha kuwa haujaona wengine, kwa sababu ikiwa utataka tu
Ni wewe unifanye nisione wale wengine Nancy.
wewe kama wewe kivyako kama Rashid, kwani hauna uwezo wa kuhakikisha kuwa hujaona wengine kama uko tu na ule mke wako mmoja?
Ehe. Unajua macho hayana pazia. Ona kama Nancy sasa leo umekaa Red Indian, nisikuone. Mfano tu.
Red India ni mambo ya Joy na Doti.
Yaani Farasi au Red Indians.
Wako na farasi?
Wanapenda sana tena, wako ndio wanatumia sana hadi wa leo.
Sasa tuangalie, je, sababu huwa ni nini? Lakini kukusaliti.
Sababu sasa ya mtu kusaliti. Naam.
Lakini Nancy, mimi nitarudi pale pale, hakuna mwanadamu aliyekamili.
Kweli?
Tumeumbwa na sifa mbili kuu, kusahau na kufanya makosa. Labda ile kusaliti nimefanya ama umefanya ita act as a lesson kwenda mbele. Tutarudi pamoja tuone yenyewe mimi ndo nilifanya paka mume wangu akafanya hivi, yenyewe mimi ndo nilifanya mke wangu kama hivi. Alafu ajua hakuna kitu, mimi na wewe Nancy tunajuana vizuri. Okay, naweza kuwa nimekusaliti, lakini nimekusaliti sababu ya hasira, sababu ya hisia, lakini kule nilikokwenda sipendi na kupenda wewe.
Naam.
So naweza change.
Lakini ujue umenisaliti tu hata kama
Usaliti hauna definition nyingine, ni hiyo hiyo tu.
Sasa nikuja kwa Abdalla, natumai microphone yako iko sawa sasa. Wakati ambapo Rashid anasema kuwa mtu labda amekasirishwa kwenye mahusiano ama hajapata kile ambacho anataka kwenye mahusiano, hivyo ana haki ya kwenda kumsaliti mtu. Kama Rashid anasema tutanisaliti alafu sasa turudiane.
Nancy, umeuliza vizuri, lakini hakuna mtu ambaye ana haki kumsaliti mwenzake.
Hata kama amekasirishwa.
Hata kama umekasirika, hasira ni hasara. Na jinsi alivyosema mjomba ni ukweli. Nancy, watu sema kwamba sisi tunaoa. Lakini ukiangalia utafiti, ukifanya utafiti na uangalie utafsiri wa kuoa kwa wanaume, utakuja kupata kwamba ni kuolewa. Sisi ndio tunaolewa.
Nyinyi kama wanaume?
Ndio tunaolewa Nancy, hatuoi.
Kwa nini
Maana yake wakati nimekuoa, ukishaingia kwangu, unachukua mamlaka ya kila kitu.
Naam.
Nikitaka kufanya lolote lazima nikuje nikuulize. Sasa kama wewe, mimi mwenyewe siwezi nikatoa hata sukusi yangu nipeane. Kumaanisha maisha yangu umechukua. Mbona uniachie nafasi niende nisaliti? Alivyosema mjomba ni ukweli. Nancy, mke ambaye anataka kuchunga ndoa yake vizuri sana. Jambo la kwanza ujue kwamba sisi kama wanaume tuliumbwa na kitu kimoja, kuwinda. Inakimbia kwa damu. Unaona? Hata sheria inajua kwamba mimi nikioa mke mwingine, ukienda kunishtaki serikali inakwambia kwamba achana na huyo, anajenga uchumi. Unaona?
Unabomoa uchumi kwa sababu sasa wewe hiyo pesa yako kidogo itabidi upewe watu wengi.
Najenga uchumi. La, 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 la. Najenga uchumi ni kitu hata Mungu ndiye aliweka.
Ni kuharibu uchumi.
Sasa wewe mwenyewe kama mtoto wa kike, wewe ukipatikana kwamba mimi nimekuoa na wewe bado tena unataka kwenda kwa mume mwingine, Nancy, unashikwa, unashtakiwa.
Makosa. Naam.
Unaona? Sasa wakati umeingia kwa ndoa, wewe kama mtoto wa kike nafaa ujue maadili yako kama mtoto wa kike, shughuli yako kama mtoto wa kike kwa hii nyumba ni nini. Makosa huo wanafanya wengi wakishaolewa wanajisahau. Wasema kwamba mimi sasa ni huyu ashaniweka kwa nyumba, mtoto kwa nataka ni yeye anipende aniweke kwa nyumba. Sasa nishampatia mtoto wa kwanza, wa pili, sasa wanajisahau. Penzi unatoa penzi kwa mme, unaweka kwa watoto. Getting me? Makosa. Makosa. Unaona? Sasa yeye akija hapo maana yake ana upweke. Ujue kwamba wakati nimekuoa wewe sasa ndiyo mama yangu. Umechukua nafasi ya mama yangu. Ushaona?
Mtu hawezi kuchukua nafasi ya mama yako wewe, kaa tu na mama yako.
Mimi wakati tuko kule pembeni chumbani, wewe ni mke wangu.
Huyu ni mke wako.
Lakini nikija sebuleni pale wewe ni mama yangu.
Kabisa. Bado ni mke wako. Hapana.
Abdalla, unamuitaje mke wako mama wako?
Unanipikia.
Huyo ni mke wako.
Ananipikia.
Yes, first lady.
Unanipikia, unahakikisha niko msafi.
Mke ni mke. Ah?
Yeah.
Aliyekuwa anafanya mama sasa wafanya, wanipikia, niko msafi, waniongelesha vizuri. Wakati mume amekosa akija, huyo sio mtoto wako, huyo sio ndugu yako. Jinsi utavyomnyetaki huyo mume.
Kidogo nikukatize hapo. Unasema si mtoto wako, lakini wewe unasema yeye ni mama yako.
Mke unafaa unabadilika. Unakuwa kama kinyonga.
Kirangi rangi.
Wakati mwingine unakuwa mama yake, wakati mwingine unakuwa mpenzi wake, wakati mwingine unakuwa rafiki yake. Hiyo ndiyo uke ndani yako, unaona?
Aha, na mume.
Mme yeye anamwakilisha Mwenyezi Mungu duniani. Wakati niko mimi nikupatie maisha duniani, raha duniani, mimi nahakikisha kwamba umekula umeshiba kama ngoima, unenepe kama ngoima. Ndio kazi yangu hiyo.
Naam.
Ukitembea nje na kwamba shehena zilizotokea unasema kwamba shehena kubwa huyo, huyo basi ni kazi yangu.
Mke wa Abdalla.
Ehe, unaona? Hiyo ndio kazi yangu. Lakini ya kwamba mimi nikija nimechelewa, wataka niende nje kama lori, makosa. Cha msingi usisahau kuomba Mungu kila wakati. Mtoto wa kike magoti yako iwe kama ya ngamia, kupiga magoti kila mara hadi iwe na maalama. Unaomba Mungu, Mungu nichungie huyu, mgeuze awe kipofu, akiona wengine asiwatambue, anitambue mimi. Ushaona? Ukisahau hiyo Mimi nikija badala ya kunipatia chakula nanirushia kana kwamba mimi ni njiwa, basi nikienda nje nione kwamba nikija hapa naona kwamba wengine ambao wananiambia kwamba let's go breakfast, basi mimi nakusahau na namfuata yule.
Kwa hivyo unasema kwa hii mambo yako yote unasema wakati ambapo mwanaume anasaliti mwanamke, makosa ni mwanamke ndiye amemfanya amsaliti.
Naam, bila shaka kubwa ni hiyo.
Chanzo kikubwa huwa ni nyinyi.
Mume apendi kelele, ni kama pesa. Au ukiingia benki hata uwezi ukajua kwamba watu wanatembea, hata ukiona viatu kama hivi vyako, lakini ukiingia pale watu yaani unanyata nyata tu, sababu pesa haitaki kelele. Mume pia hataki kelele. Akiingia hata kufanya makosa, jamani, mwambie kwa utaratibu, kwa hekima, lakini nyinyi mnabebwa na hisia. Sasa hiyo ndio inaharibu. Mwanaume ataogopa ile nyumba na mwanaume hawezi akaishi bila mtoto wa kike. Unanikosea hapa, unaninyima haki yangu hapa, basi mimi nitaipata kwingine. Maanake sisi hata mimi umekufa sijakuzika, mimi napata kwamba kuna mwingine ananibembeleza sema kwamba babu sijali jamani, au ni kazi ya Mungu. Sema wenyewe ni kazi ya Mungu.
Hapo ndio kusaliti sasa.
Kusaliti.
Afadhali nyinyi.
Tuliumbwa hivyo.
Si anapatiwa rambirambi mama?
Hapo ndio kusaliti. Rambi rambi gani?
Afadhali nyinyi.
Hapo ndio kusaliti sasa.
Tuliumbwa hivyo na Mungu. Ni maumbile.
Wacha nikuje kwake mama.
Hakuna maumbile.
Wakati ambapo tutarudi mambo ya Abdalla baadaye ya kusema kuwa yeye anaenda kumsaliti mke wake alafu anasema ni mke wake ndo amefanya akaenda akamsaliti.
Hiyo.
Wakati ambapo mtu anasalitiwa, mara mingi unapata kuna watu ambao wanasema, wanaambiwa wakati ambapo huyo mtu alikusaliti mara ya kwanza, ungeenda hiyo mara ya kwanza ama ungeachana na huo uhusiano ama huo urafiki hapo hapo. Waweza kusema kuwa ni sawa sana sana kwenye ndoa. Urafiki ni rahisi, naweza mtu anaweza nisaliti leo na nimalize huo urafiki, lakini ndoa na mahusiano tunajua zina mambo mengi.
Rafiki.
Kwa hivyo ni sawa wakati ambapo mtu amesalitiwa, labda aseme wacha nione kama atarudia tena.
Manake ndoa si mpira waenda kucheza uishi.
No.
Ndoa umeingia kimasomaso, ukajua hapa ndio maisha yangu, nitatengeza kila kitu. Kuna saa ingine mtu anakusaliti bila kujua.
No. Ah.
Ehe. Kwa sababu sisi wanawake tuna dhana nyingi, kama vile si doti uje ukacheza naye basi mume wako pia anamzoea vile. Wewe mara nyingi ukishaenda juu, wanawake sisi ni watu wawivu. Ukishaanza kuona tu, mbona leo kaka Rashid tena kuna kwendaje wewe na doti, unaona amekusaliti.
No.
Kumbe hata yeye hayuko huko, yuko tu katika ile kumfanya awe rafiki yako zaidi. Kwa hivyo kusaliti ni jambo, neno refu na neno kubwa, lataka upapanuzi vizuri. Kwa sababu wewe ukifikiri tu unasalitiwa dakika 5, wewe unakwepa. Maisha pia atakukwepa.
Lakini unajua mtu ambaye ashakuonesha kuwa anaweza kukusaliti atarudia tu.
Hawezi rudia, atakuwa basi dhamira yake, na wewe si utamwambia, wajua makosa ni ile.
Si atajua wewe unamsamea.
Wewe wakati ukidhulumiwa, wewe hutaki kuyaweka wazi, unakufa nayo, unajibana nayo, unajigeuza. Sasa wanaume, wajua wanaume si rahisi kuongea maneno yao, na ndio sasa siku hizi system naona ndoa hazikai kwa sababu pia sisi tumeiga wanaume.
Kweli. Pia sisi tunanyamaza.
Wewe ukiniudhi nitanyamaza. Kitu kingine cha muhimu, kitu cha muhimu kile kitakuja mbele ni kusaliti.
Si hata si hatupendi kelele, si amesema hawapendi kelele. Naam. Aha.
Unaona, huyu maani huko na si amani, kwa sababu hawa ni gora moja, hawabadiliki.
Unaenda unatafuta amani huku.
Vile huyo amekusaliti unamtoroka, badala ya kukaa chini mugange, muyamalize, ujue kwa nini alitokea, mujue vile mtayarekebisha. Wewe unakimbilia mwingine, kumbe ule ndiye ajua saliti kabisa. Umuoni Januari, umuoni Disemba. Sasa unajuta, mbona kule nilitoka. Kwa hivyo kusaliti unataka ukae chini sana sana kimapenzi, ujue kwa nini mume wangu amefanya hivi, kwa nini mke wangu amefanya hivi.
Naam.
Lazima kuna sababu, juu kwa sababu nyinyi ni kitu kimoja, gora moja ya leso,
Lakini mama, bado narudi kwa ile jambo ambalo nilikuwa nimemuuliza Rashid. Wakati ambapo wewe unasema wewe kama wewe binafsi umeenda ukamsaliti mpenzi wako, alafu unasema ni kwa sababu yake. Si wewe kama binadamu una uwezo kuhakikisha kuwa hujafanya hilo jambo. Kwa mfano kama wale ambao wanapata michepuko ama nini, hii ni uamuzi ambao unafanya tu wewe kama binafsi.
kwa sababu hawajifungui, wananyamazia.
Na siku yoyote ukinyamazia jambo liwe lizuri liwe libaya, we lifanye. Unapata saa ingine mtu hata anapotea town kutembea, lakini anaona akiuliza atakuwa mjinga, hataki kuonekana ati ni mjinga, na kumbe lile jambo ukiuliza atakusaidia, labda kuliwewe ataka kutumbukia ndio enda kupigwa kabari.
Hataki kuonekana ajui.
Unaona, afadhali uyatoe. Mara nyingi usaliti unakuja kwa sababu sote tuna ubinafsi.
Ni kweli.
Wewe ni wewe, alinsaliti mimi na urembo huu wote, ansaliti nini?
Aha.
Takwenda kutafuta mwingine, na kumbe pale umeharibu muda wako, wakati kule utakwenda ujui huyo naye amesalitiwa ngapi.
Kweli. Aha. Hata ni kwa hiyo hiyo tu nikuje kwake Rashid. Kwa nini wanaume huwa wana ugumu wa kuomba msamaha baada ya wamesaliti mpenzi wake wa kike? Kwa nini? Na anajua kweli amemsaliti na amefanya makosa. Kwa nini wao wanaona kuwa wana ugumu sana?
Hilo swali ni nyeti. Unajua mwanaume anahisi kwamba kama Chambilecho anavyosema Abdalla ni simba, ni kichwa.
Oh.
Lakini inapokuja katika swala la mahusiano tunafaa huo usimba na ukichwa tuutoe, kwa sababu hakuna mwanadamu asiyekosea.
Naam. Kabisa.
Lakini ukweli Nancy, ni ukweli, sisi tunakosea, tunawakosea nyinyi, lakini ni wazito wa kuweza kuomba msamaha. In fact sisi tuna ile defensive mechanism ile kwamba okay, I'm always right, mimi niko sawa kila siku.
Siwezi omba msamaha.
Mr. Right.
Sometimes hata ile ku own your mistakes hatutaki. Kwa sababu gani? Nataka kustamp ile authority yangu kwamba mimi ndio mimi. Hizi ndio sababu ambazo
Very good.
No,
zinapelekea wanaume wengi hatuwezi kuomba msamaha. Lakini muungwana akijua amekukosea Nancy na anakupenda kwa dhati na hataki
Ataomba msamaha.
ataomba.
kukuona usononeke wala umie, amini usiamini, ataiga mfano wa ngamia kama alivyosema Abdalla, atapiga magoti ya kuombe msamaha. Lakini tu sababu key reasons zatufanya mpaka tuombe msamaha, kwamba wewe Nancy, mimi nikuombe msamaha wewe, wewe mwenyewe umeumbwa kutokana na ubavu wangu, wewe mwenyewe ni dhaifu. Yani mimi okay, tuna ile wazungu wanaita male chauvinism, tuna ile
Ego. Yeah. Chauvinist.
Ndio.
taasubi ya kiume. Wewe Nancy, mimi nikuombe msamaha kama nani wewe? Ah.
Na usiwe ndio umenisaliti.
Na wako wengi na wazaliwa kila siku.
Na wanapita tu kama magari, nasimamisha tu, wewe Githurai, wewe Kawangware, nimuombe msamaha nini?
Simamisha, si umejaribu hapa kuongelesha nini ama wacha tusiambiwe. Umeona vile ni ngumu. Abdalla Mambo, kuna wanaume ambao kama vile amesema Rashid, wakati ambapo wanakupenda wanaomba msamaha, lakini tumeanza kuona kuwa kuna wanaume ambao wanachukulia ile hali ya kusamehewa samehewa, ndio wanaendelea tu kusaliti huyo mwanamke.
Naam. Naam.
Atakuja hata alie akwambia wanakupenda na alifanya hii usaliti, alifanya kwa sababu labda ya pressure. Ni kwa nini wanaume wameweza kuwa na tabia kama hizo?
Shetani.
Very good. Mama amesema vizuri sana.
Si atakwambia labda wenzake walimpea shetani.
Ni shetani. Ndio.
Si ndio ujitetea hivyo?
Ni kweli, ni kweli, ni shetani.
Hata wakichelewa akija ni shetani mama. Sijui kwa nini ilitokea. Bahati mbaya ni shetani, kesho sirudi.
Ni shetani.
Kwa nini huwa wanarudia hata baada wamesamehewa? Sasa baada hata amesema basi ni shetani, alafu unamsamea, alafu tena anarudia tu.
Nancy, kuna kitu inaambatana na sisi kama kivuli chetu kuwinda. Mwanamume ndio hiyo nakwambia,
Ushaoa unaendelea kuwinda nini tena?
Mwanamume was not meant for one woman.
hakuna mme
Rashidi.
ambaye anaridhika na mke mmoja.
Ah.
Hakuna duniani mkote. Utembee uende wapi?
Wako.
Hakuna, awe kasisi, awe shekhe, awe ovasia kama Mato, hakuna. Hakuna. Ile kitu iko.
Kama wangapi hivi ndio wanatosha?
Ile kitu
Infinity.
mwanaume anaweza oa dunia mzima.
Nyinyi ndio mnaharibu, nyinyi ndio mnaharibu uchumi.
Hakuna break. Ile kitu iko inauliwa hiyo.
Hiyo tabia.
Inauliwa. Si ati inatolewa. Ukitoa inarudi.
Okay.
Sasa ndio akiteleza akifanya hiyo makosa, kesho tena unampata na mwingine, unapata na mjakazi, unapata na dadako, unapata na jirani na nini, hata yeye anachanganyikiwa, anasema kwamba jamani nitafanya nini?
Jirani.
Sasa tabia ya mtu ni kama ngozi. Ile kitu iko, ndio maana nakwambia ukiolewa kwa akili yako katika hiyo ndoa ingie ukijua kwamba inawezekana tokea. Na nitafanyaje niitoe? Piga magoti chini. Kwa muombaji. Wakati anatoka kwa nyumba wewe muombee. Mungu
Ama ite Pastor Juma.
badala ya kwenda Afrika Kusini atakuja hapa na kuombea. Unaona? Sasa hiyo tabia inakufa. Tabia ya mtu kama ni mbaya, wizi, uchawi, nini, uzinzi, inakufa, inauliwa. Na anayeweza kuua ni mtu mmoja.
Nani?
Ni Mungu peke yake.
Kwa hivyo wewe kama mwanaume una jukumu la kujiombea, utoe hiyo tabia ndani yako.
Mganga jigangi na wewe, kinyoza jinyowi. Nitajiombeaje? Wewe unafaa uniombee.
Mke wako.
Kila wakati nikitoka we niombee mama, niombee.
Na nyinyi mbona mtuombei?
Lakini nadhani ndio maana ndoa zinavunjika mama, kwa sababu kama wewe umepewa jukumu ya kuombea mtu mwenye anaweza jiombea kwa tabia zake ambazo ni yeye anafanya, uone
Hazivunjiki. Napenda sana
Chafu eh.
hapo tayari kuna kazi nyingi.
wazee wa zamani nawapenda. Kama ungetoka kwa ndoa yako ya kwamba mmeo amekuwa na hawara na mchipuko, ati wewe unatoka kwa sababu hiyo, nakwambia kwamba utapigwa na urudishwe, enda huko, enda upambane na ndoa yako. Ule anakunyang'anya mmeo ukienda ukiwa wapi, ati ameniibia. Mwanaume mzima atatosha kwa mfuko, unarudishwa huko. Kwa hivyo pambana hapo hapo, ataona nani ndio mzuri zaidi, ataanguka nayo. Lakini wewe unamwachia nafasi kama nani? Kama nani?
Abdalla, leo sijui ulikula nini? Ulikula nini?
Mogoka nilipewa na pastor.
Sasa huu pasta kama akufundisha kula
Mato.
Kama huyo ndiye anapaswa kukuombea uache tabia.
mogoka
Aliniambia hiyo ni dhahabu, mimea ya dhahabu.
sasa ndiye atakuwa msaliti mkubwa.
Aliniambia hiyo ni mimea ya dhahabu. Nifunge wiki 7 niwe nikikula tu mogoka na maji.
Ndio inaitwa alele, nimeambiwa inaitwa alele.
Alele bagi.
Oya, alele ni type of miraa.
Oh, mogoka ni tofauti.
Tuombeni. Ndoa ni ya Mungu, sio yetu.
Lakini usaliti nadhani bado narudia tena, usaliti ni uamuzi wa mtu binafsi.
Ni kweli, hatujakataa.
Ni kweli.
Wakati ambapo unaamua nitaenda pale, unaenda kwa your own capacity.
Lakini tukisoma katika biolojia tulikuwa tunaambiwa kwamba kuna sijui kitu inaitwa enzyme ambayo ina speed the rate of
Hii biology nilipata C.
Basi kuna kitu tulikuwa sijui tunaita nini na speed the rate of enzyme reactions, kitu kama hicho.
Mjomba umekaa mjomba umesoma wewe mjomba.
Nancy, catalyst,
Catalyst.
Wewe
yes.
Sikuwa vibaya sana.
Oh, very good.
nilikuwa najua hiyo. Nilikuwa najua.
Sasa Nancy, yenyewe kusaliti, hata mimi sikubali kama ni shetani.
Hakuna shetani hapo.
Ni mimi
Mjomba.
Ni
binafsi. Ni
Mjomba.
hiyo ni Abdalla tu kutuambia hapa
nafsi yangu ndio nimenipeleka.
Shetani nyinyi
shetani.
Lakini Nancy, ukiangalia usaliti ambao unafanyika sana ni usaliti wa nje ya ndoa.
umuoni nyinyi.
Kweli.
Kumaanisha kama nimetoka nje ya ndoa kwa mwanamke mwingine, kuna kitu kwa mke wangu nimekosa.
Naam. Si umwambie, unamwambia kuna kitu ambacho unataka.
Na Nancy, okay, kuna vya kuambiwa lakini kuna vingine. Wewe unataka nikuulize, baba yetu Adamu alimwambia mama yetu Hawa kitu?
Tumia akili.
Yule Samson na Delila. Yule Samson si alijipata tu
Kwa Delila. So makosa ilikuwa na nani hapo, ya nani hapo kwa Samson na Delila?
Delila.
Kwa nini? Samson ndo alienda kumtafuta Delila. Ama nyinyi yenu inasema aje kwa Waislamu?
Okay, kwenda kumtafuta sawa, lakini lilitokea aliyesababisha ni nani?
Lakini nani alienda kwa mwingine?
Okay, sawa Nancy, sisi ndo tunawatafuta, tunawatongoza.
Ndio maana nyinyi ndio wasaliti.
Mimi nimekutafuta tujenge familia.
Nyinyi mwavutia.
Lakini ndo nakuuliza, kati ya Delila na Samson nani alimkata mwenzake nyele?
Ni Delila. Lakini ule ambaye alienda kwa taifa la mwingine, ama area ya mwingine ni Samson.
Nancy, juzi kuna, nitakupatia mfano, nilikuwa nasoma BBC, kuna nyangumi wa kiume ametoka Colombia sijui wapi huko, amekuja mpaka Afrika, amefika Tanzania kutafuta ngamia, nyangumi jike.
Naam. Naam. Nyangu, si unaona nyinyi ndio wasaliti.
Sasa usaliti vipi na tutatafuta Nancy?
Na mtosheki mkitafuta.
Unatafuta nini?
Ndio Abdalla pale akasema kwamba hakuna mwanamume ambaye aliumbwa kwa mwanamke mmoja.
Hakuna.
Lakini kama hilo swala ambalo unasema la umeona kitu kwa mke wako ama kuna jambo ambalo ungependa mke wako afanye na hafanyi, mbona tu usimwambie?
Wapo
Kwa sababu kuna mambo ambayo hata yeye kama mke wako hajui kama kuna mambo ambayo anafanya, kama vile Abdalla anasema ati anataka sijui apigiwe magoti sijui nini, labda
ajui. Ni kweli. Ende Uganda.
Niombee, niombee sana.
hajui, labda hata mahali alitoka kwao hakuna vitu
Niombee.
Nancy, very good.
kama hivyo.
Kuna wanawake wengine unamfundisha vile unavyotaka, anakuambia wewe kumbe pia ulikuwa msherati wewe.
Umejulia wapi hizi?
Umejulia wapi haya?
Lakini kweli ulijulia wapi?
Mambo ya pinki ponki.
Lakini kweli ulijulia wapi?
Sasa unaona sasa.
Alifunzwa, pia wanaume hufunzwa, wanaume hufunzwa.
Na kuna teknolojia pia siku hizi.
Lakini labda mama pia utaniunga mkono. Kuna njia ambayo unaweza mfunza mtu kwa uzuri.
Ni kweli.
Hata kama ni mambo ambayo wewe kwako unaona yakiwa extreme atakuuliza ulijulia wapi, lakini kuna vile una introduce pole pole, mnaenda
Unamjuza kwanza kwa nini nakufundisha.
unamjua kabisa. Ehe.
Kuna pahali naona sijaridhika. Kwani ukisema hujaridhika hakuna kosa, hakuna hatia.
Kabisa. Kabisa.
Sema tu mimi sijaridhika. Kwa hivyo mimi najua kitu kidogo, situelezane ndio tukinge hii ndoa yetu.
Ningependa tufanye hivi. Ehe. Ehe.
Kusiwe na msaliti.
Na nafahamishwa kuna mtazamaji wetu kutoka Nakuru, nadhani anaitwa Peter. Karibu kwenye mduara.
Peter. Hello Peter. Ni kama Peter amekataa kupita.
Peter
Asante.
Oh.
Amefika.
Peter.
Karibu kwenye mduara.
Napongeza kipindi.
Asante.
Na napongeza Rashid bila halo.
Tunakupata.
Tunakusikia.
Halo, ninakusikia.
Mm.
Napongeza kipindi na kwa ni Rashid.
Si mwenyewe ajisikize.
Napongeza Rashid.
Eh.
Napongeza Rashid.
Haya, asante. Nafikiri ameweka sauti.
Ninapongeza kipindi na kupongeza Rashid bila ameongea. Na nilikuwa naulizia.
Mm. Mwelekezi wetu tusaidie kidogo, maana ni kama ameweka TV juu. Sasa kidogo na
Asikiki.
Peter labda ataweza kutupigia baadaye. Ni kuja kwako Abdalla Mambo, tukimsubiri Peter kama atajaribu tena, kama tutampata kwenye line.
Naam. Naam.
Mmesema wakati ambapo mwanamume hajaridhishwa aende nje atafute mambo ambayo labda mke wake amepungukiwa, na wakati ambapo mwanamke pia atahisi hajaridhishwa, kwa hivyo pia yeye aende tu atafute aone sana sana, kwa mfano anakaa na wewe, mambo mengine yako sawa na labda wewe una pesa, kwa hivyo si hata yeye aende pia atafute.
Naam.
Atafute.
Nancy, pesa sasa hiyo ni kudanga.
Si hao wamesema wanaenda kutafuta. Oh.
Hiyo ni kudanga hiyo.
Ah, si pesa, inaweza kuwa pia ni vitu zingine. Pesa nimepeana tu kama mfano.
Ndiyo, hiyo ni kudanga. Na kama ni shida yoyote ile, kuna tiba yake. Kama ni shida yoyote ile ambaye mnaye mke.
Abdalla, kuna msikilizaji, kuna mtazamaji John.
Halo.
Yes.
Halo.
Unasikika ndugu yangu, endelea. John, endelea, tunakusikia.
Niko kwenye habari ya asubuhi ndugu zanguni hapo na dada zanguni kwenye media.
Mzuri, mzuri John.
Nzuri sana.
Oh, okay, sawa sawa. Sasa wacha nipongeze kipindi sana Kudzacha. Kwanza niseme Kudzacha woye, akina mama wetu woye, na hata
Oh, yeah.
Asante.
vile
Asante.
Asante.
mnavyozungumzia hapo, naona mnazungumzia mambo ya maana sana, lakini jambo ambalo ningependa kuuliza hivi kuna ukijitokeza umpende tu mama, ukitoka unatoka kwake, ukirudi unarudi kwake.
Kwake.
Ni kwa nini huwa wakisema asingalikuwa ni nini? Asingalikuwa ni nini? Hakika ungaliweza kujua mlango wa mwanamke uko wapi. Ni jambo hilo ningependa kuuliza Kudzacha, mnielezee hapo akina mama, ni kitu gani huwa kinasababisha jambo kama hilo? Na umempenda kwa dhati, hakika umejitolea, unasema huyu hata sitaki kubadilisha mwingine. Alafu nikimalizia, sikiliza hiyo kitu, wanawake ni wajanja na uwerevu wanao, wanawake ni wajanja na uwerevu wanao, waona baba likija limevaa akijua sahani moja, kumbe ni mume mwenzio.
Pasuruale kumbe
Jamaa, tuendelee
hapo, wape wape vidonge vyao, wakimeza wakitema kina Maliwaza.
vidonge vyao sawa kitema shauri yao, ijapokuwa.
Leo mumeingilia wanawake sana.
Ni kweli.
Mpaka mnawaimbia.
Ni kweli.
Asante John.
Amesema ukweli sana. Mwanamke nakwambia kwamba ana akili zaidi ya nyoka. Yaani wewe wakati anadanga kuna wewe hapa hauwezi jua. Mimi babu yangu aliniambia ya kwamba mjukuu wangu ukioa babake mtoto ajuaye Mwenyezi Mungu, wewe lea ukiletewa.
Mtoto ni mtoto.
Wewe lea, mtoto ni mtoto. Mwanake wake wako na akili sana, hautajua. Na wakati ambapo amekanyaga nje hivi, yeye uhama na roho yake.
Naam. Yeah.
Sisi ni wazuri, hata nikienda nitarudi.
Sasa
Unarudi wapi?
Nitarudi.
inategemea.
Unarudi wapi?
Nitarudi nyumbani tena, narudi, nimefanya shopping, nimekuletea vitu. Lakini huyu akishaona ni mjomba Rashidi ameona, anatoka kwangu taratibu.
Akitoka ametoka.
Hata nikimuita mama fulani wewe, akwapo nje, mke wangu wewe, waniita kana kwamba niko ng'ambo ile, mbona upige kelele?
Ushaona hapo dalili ya mvua mawingu, dalili ya mvua mawingu.
Kwa hivyo ashakuchoka.
Kwa sababu nyinyi mkisaliti
Unaona?
Naam.
amujui wamama huwa wanaumia.
Hapana.
Ehe, nyinyi huwa hamjui, urudi, uenda urudi.
Kwa sababu wewe vile umesema ati unaweza enda urudi, uende urudi. Kwani yeye anahisi aje? Kwa sababu na anajua.
Ukiwauliza siku hizi walijiwekea business, anakusaliti ukimuuliza mbona leo ulichelewa,
Ule
Business, mkutano wa kazi.
nilikuwa kwa business.
mjomba ameuliza swali nzuri sana ya kwamba ni nini hufanya wanawake.
Naam.
Wanawake wana hisia. Wao ukipata mwanamke ameweka hisia hata katika ndoa, mimi nakwambia kwamba 100% hiyo ndoa haitadumu.
Akileta hisia kwenye ndoa.
Hisia kila mara wewe ukitoka leo hujamfanyia chochote, umeletea kitu,
Lakini si ana ni haki yake.
Ana haki yake,
ana haki yake. Kuna zingine zinafaa kutoka.
Kwa nini?
Zinafaa kutoka. Mimi nikikuja kwake, mimi nakuja anibembeleze kama mtoto mdogo, anipende. Pili, hii inaitwa roho.
Na wewe pia.
Mtu afya yake nzuri onekana kuanzia ndani, sio nje.
Kweli.
Wakati roho umeikunjua, uso inakunjika pia vile vile, unaukunjua, unakuwa unametameta jinsi unavyometameta. Lakini ukiwa kwamba Njengo uliniambia kwamba ni msifu, na msifu sana. Lakini ukiwa wewe kwamba unakasirika kila mara nini na nini, nakwambia ya kwamba hata hiyo ndoa haiwezi ikawa vizuri.
Ndio nimekuuliza hapo kabla uendelee. Wewe umesema wewe unataka ubembelezwe na upendwe, ama sivyo utamsaliti.
Ndiyo.
Na yeye nani atambembeleza na kumpenda?
Mie kazi yangu ni kumpenda, yeye kazi yake ni kunitii. Wakati namuita nikiwa nje, ananiambia kwamba waniita kana kwamba mimi ni mfanyikazi
Aha.
kwa sababu ulimsaliti,
wa kwenyu, wanipige
Kwa sababu ulimsii bure.
iko kwa roho.
Mjomba amesema vizuri sana.
Mwanamke hawezi kasirika tu na hakuna kitu umemfanyia.
Kila kitu ina chanzo. Source of that thing.
Ehe.
Ndio tunaangalia ya kwamba mbona huyu mume wangu akatoka. Unaangalia pengine wewe si msafi, pengine
Si umwambie, kwani
Si umwambie.
wewe msununu.
Kwani hujui mpaka nikwambie?
ukitoa mdomo wengine unajua Mwamkondo tuko wanawake tofauti.
Sasa usafi utakwambia kwamba nataka usafi.
Si nyumba ni yenu, si nyumba ni wewe hapo na yeye.
Kila leo anaweza toka bafu na hajatakata, ameingia kaoga na akajipulizia spray, lakini wewe ukimwangalia vile yuko unaona bado hajatakata, lakini yeye mwenyewe hajahisi kujua kwamba sijatakata.
Lakini Nancy na mama, tusionekane kwamba labda twalaumu wanawake sana, na tusionekane kwamba labda we advocating for betrayal katika marriage ama usaliti katika ndoa.
Kabisa.
Ndio.
Si sawa, si sawa, ni makosa makubwa sana.
Ni makosa, lakini chanjo tunaangalia, tunajaribu kuitoa.
Lakini sasa turudi pale pale tena.
Ndio.
Kabla Nancy sija kuoa, kuna vitu ambavyo tulisemezana mimi na wewe, tukichora chora chini, tukipelekana date, yani tukitayarishana tukiingia katika ndoa. Lakini mama, mimi nimekuja chunguza wanawake wa siku hizi wana value, wanathamini. Ben kutoka Busia. Ben,
Habari ya leo.
mzuri sana brother.
Ya, ningependa kuchangia kwenye mada
Naam.
ya sasa hii wakati kama sasa najua ndoa nyingi haziendelei. Sasa unajua walianza kufanya na wanaume pia wana.
Ben hata sikumsikia amesemaje.
Hata mimi sijamsikia. Aha.
Alikuwa anasemaje Nancy?
Ulikuwa unasema tusikae ni kama tunalaumu wanawake sana ikifika ni mambo ya kusaliti.
Na wanaume pia.
Tumekiri kwamba usaliti si jambo zuri. Lakini tukarudi pale pale katika swala zima la mafunzo.
Naam.
Wakati mwingine mwanamke unamwambia sipendi hiki, sipendi. Nancy, nitakwambia kitu kimoja. Abdalla amekiri hapa. Sisi wanaume huwa hatupendi maneno. Na unajua Nancy, ukiwa na mdomo sana hata ile hamu yangu mimi kwako inaisha.
Lakini kabla umuoe mtu ushajua huyu ni mtu wa kuzungumza sana, huyu ni mtu wa maneno mengi.
Lakini unajua kuna tofauti nje ya ndoa na ndani ya ndoa.
Ndio ndoa. Mnaficha kucha.
Sawa, kule nje huyu ni mtu hivi, lakini ukiingia huku ni kama vile tu Nancy saizi, sisi tunaweza kuwa kule nje, lakini tukiingia hapa studio kuna sheria na taratibu zake, sawa? Sasa wanawake wengi kabla hujamuoa, kuna wengine utawaona haya, Ongege hataki niongee. Ongege kutoka Vihiga.
Ndio. Mnanifurahisha hapo studio sana bwana.
Asante, karibu.
Kwenye television hapo. Sasa ningesema hivi.
Naam.
Unajua ndoa ni kuheshimiana.
Kati ya mke na bwana lazima tupeane heshima kwa ndoa, kwa sababu wakati mnaoana mkiwapa mbele ya pasta mnasema ya kwamba tutaishi kwa maisha mazuri hadi ndoa hadi kifo kikutenganisha.
Naam.
Sasa inakuwaje sasa ndoa mnaanza kusaidiana, huyu anasaliti huyo, huyu anasaliti huyo, na mliwapa mbele ya pasta. Kwa hivyo ningesema ya kwamba tukiwa kwenye ndoa, unajua kama vile mwenzangu alikuwa anasema hapo, wanawake wameondiwa wanaume, afadhali chagua mwanamke mmoja ambaye mtaishi naye milele na milele hadi kifo kimtenganishe, kuliko kutafuta wanawake wengi. Utatafuta wanawake wengi na utapata mambo mengine sio mzuri. Kwa hiyo amini bibi yako mwenye ulioa na ukiwapa naye mbele ya wapasta, mkae naye kwa ndoa nzuri na muishi maisha mema, na Mungu atambariki na mtaendelea kupata watoto na muishi kwa ndoa iliyo safi. Hapo itakuwa imebalika.
Okay.
Asante sana.
Sasa hiyo ndio maoni yangu kwa watu wengine wachangia.
Asante.
Asante.
Asante Ongege kutoka Vihiga.
Asante sana.
Nancy, unajua wanaume ni wajanja. Ndio, pia nyinyi ni wajanja, lakini sisi ni wajanja.
Kweli?
Sisi tuko na plans.
Zaidi.
Ehe.
Because huwezi jua ni gani itaenda through.
You see?
Ehe. So unakuwa na plan A, B, C, D.
Sasa exactly. Sasa naweza kuwa na plan tatu, Nancy. Hii ya kwanza ikaenda through, lakini hizi nyingine bado sijazi.
Malizana nazo eh.
Ushaona?
Naam.
Waswahili wanasema kisebusebu na kiroho kipapo.
Na kiroho naam.
Simtaki Nancy, lakini nikimwona bado roho
Inagudunda.
Inapiga.
unaona. Lakini tu yaache hayo Nancy. Usaliti si sawa katika ndoa.
Kweli?
Lakini wanawake pia saa nyingine pia inabidi mtuvumilie. Kwa mfano Nancy, mimi nina nguvu. Nimeumbwa kama Nabii Suleiman. Naweza kuoa wake wengi.
700.
Ehe. Okay, nimechukua tu ushauri.
Ehe.
Mke wangu, badala mimi nisumbuane na Doti kule sijui Muliro Gardens, sio acha tu nimjengee nyumba yake. Hapa olewi mtu hapa. Na mimi na Doti ujue ni ile plani yangu BC ambayo sijaiweka ka.
Kwa sababu anajua hujaweka kando.
Sasa the moment unanizuia mimi ndio naruka huko.
Unaenda unaapisha huyo mwingine.
Sio officially lakini unofficially. So nadhani mama, mimi nakubaliana na nyinyi kwamba wanawake kuna vitu vingine hawakufunzwa, tunafaa tuwafunze. Lakini pia na nyinyi mkifunzwa kuweni sharp.
Hey, namna matarajio mengi sana kwa wanawake.
Sio wewe uko grade 9 kitabu cha grade 3 huwezi soma.
Huwezi soma.
Lakini wewe umeenda huko nje, umekutana na hao wengine huko nje, wamekufunza mambo ambayo mke wako hayajui. Alafu unakuja hapo unataka mke wako akuwe na tabia kama za wale ambao ulimsaliti kwa kuenda kwa hao wengine. Lakini unarudi.
Alikuwa sijampata Nancy. Hizo ni zama za ujahilia.
Tunasema kuna wengine ambao wana hizo tabia tayari, labda ako kwenye ndoa, alafu anaanza kuwa na mchepuko. Alafu anaenda anapata kule nje kuna mambo ambayo mke wake hayajui na hayafanyi. Kwa hivyo anakuja hapa anaanza kumlaumu, anasema mbona wewe ufanye hivi na hivi, kwa sababu ameona huko nje, si ati ni mambo ya mke wake.
That's why mimi na advocate na mama utakubaliana na mimi. Sisi ambao tunalea wazazi, tunawalea watoto wetu.
Naam.
Hususan mtoto wa kike kabla hajaolewa. Mwambie afanye bidii kwa alikowili Nancy. Ashakumsisimatus. Afanye bidii na juhudi chumbani na afanye juhudi na bidii jikoni.
Na usafi.
Na nyinyi wanaume?
Sisi ndio Simba.
Sasa
Si tulikuwa hapa na Mchina akatuambia yeye anapika, yeye anaosha, ni kwa nini?
yeye.
Alisema afanyi.
Alisema anaosha vyombo.
Anafanya.
Nyi
Vyombo
Anaosha.
musahau.
Alisema anaosha,
ajui. Hapendi vyombo.
Alisema vyombo anadeki ya nini anapika.
alisema anapika.
Okay, mi pia napika, kuosha vyombo pia naosha.
Na hiyo sio sababu.
Mbona basi wote watoto, mtoto wa kike na wa kiume wasifunzwe kuwa majukumu kama haya ya nyumba sio ya kike? Ni majukumu ambayo yanapaswa kufanywa na kila mtu.
Hiyo kufanya na kila mtu ni hiari.
Hayawezi, ni mapenzi tena inazidisha upendo.
Unamsaidia mwenzako.
Ehe, kumuonesha unamhurumia.
Sasa kuosha nyumba inazidisha upendo wa mama.
Imagine
Sana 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 sana.
Saa ingine mtoto analia, utabeba mtoto ama utaosha nyumba?
hapo sasa.
Unaona sasa, unaona mambo madogo madogo kama ndio usaliti unaingia hapo,
Naingilia kati.
Lakini huoni kwa sababu ambayo labda wanawake pia wanachoka na ndoa ni kwa sababu tu ya haya majukumu tu, kwa sababu labda umekaa hapo na mwanaume, wewe una mtoto, labda una mtoto mdogo ambaye bado anakuhitaji masaa yote.
Huyu ana nyota ya kuolewa huyu ana nyota ya kuolewa.
So wewe una mtoto ambaye labda ako chini ya mwaka mmoja na mtoto analia na mume wako yuko pale, kwa hivyo anatarajia wewe ndio utamlea huyo mtoto, na wewe bado ndio utampikia, na wewe bado huoni kama hiyo ndio inafanya wanawake wanachoka tu kwenye ndoa. Alafu sasa wanaume wanaanza kusema mi huyu hafanyi kazi zote vizuri ndio maana nimemsaliti.
kwa sababu ah, Kwa sababu huu mwanaume pia ana penzi na mtoto wake. Vipi we mtoto atalia na chungu pale, wewe ukose kushika mtoto?
Kama alivyosema Rashid, kazi yao ni kukaa kama simba.
Hapana, hapana.
Okay.
Ukishaoa ama umeolewa, wewe sasa ni mzigo, mubebe mzigo wenu. Kama ni kontena ni nzito, mtajua vile mtabeba, muone kule mtateremshia. Lakini huwezi niambia ati mume wako yuko pale anaingia ndani ya nyumba anaona labda wewe mke ni fedhuli na hujui kumpetipeti vile Rashidi hapa amesema, akawa na imani na wewe kwenye nyoyo yako ya kujua pia wewe akujue wewe ni binadamu kama yeye.
Anakaa tu.
Kuzaa si hoja. Kuzaa kutazaliwa, mume atachungwa, vyombo vitaoshwa na kila kitu,
Tena ni baraka.
Na hizo kazi zote zitafanywa tu na mke.
lakini mke mwanaume mwenyewe pia uangalia kuna wangapi. Wewe ukienda maternity utakwenda ukae, ama ukiwa hapo unalala we mgonjwa, nyumba tu itakaa hivyo.
Kuna wale ambao wanaacha tu.
Basi huyo si mtu kamili.
Anasubiri mke wake atoke maternity.
Huyo ana kasoro mahali. Manake yeye alikuoa wewe, hakuoa maisha yenu, hakuoa mapenzi yenu, hakuoa hisia zenu, kwa sababu lazima mume pia awe na hisia juu huu ni mtoto wa kike, anachoka, ni binadamu.
Binadamu.
Akija saa ingine, wewe wafanyaje hapa? Mimi na mtoto na mboga iko jikoni nini, anakwambia wewe angalia shughuli za mtoto, asonge hata ugali wake juu ya meza mule.
Kwa hivyo nakubaliana kuwa wakati kama vile Rashid amesema watoto wa kike wafunzwe, waambiwe kuwa wanapaswa kuweka bidii chumbani, wanapaswa kuweka bidii. Kwa hivyo watoto wa kiume pia wanapaswa wafunzwe kuwa shughuli za nyumbani ni kusaidia tu mke kama binadamu.
Hiyo ni kufunzwa, si hawajui, wanafunzwa. Sema ni sasa kuna usasa mwingi, wakayapuuza yale mambo ya zamani.
Lakini kama watoto wa kiume wataambiwa kama vile anavyosema Abdalla, waambiwe kuwa nyinyi ni wafalme, nyinyi hamtafanya kitu, si ndio maana wanakuja wanakaa tu.
Huo ni kuharibiana wenyewe sifa. Wakikutana vibandani, wakikutana vibandani ama huko kwa mikoka ama wapi ama kwa mpira, ndio wanageuzana akili.
Na mnapenda mogoka leo.
Ndio wanageuzana akili. Lakini mume mwenye timamu na amejua mimi nimeoa na nimeoa kwa sababu gani, mambo ya nyumbani hata hayampi shughuli.
Kwa sababu wanaume wengi wamesemekana, statistics zinasema kuwa wanaume wengi huwa wanasaliti wake zao sana sana wakati wake wamejifungua.
Na sasa yeye
Na ukiona hapo ndio wakati ambapo kazi huwa zinaongezeka, kazi za nyumbani zinaongezeka. Sasa unashindwa huwa wanataka nini? Kwa sababu kama mwanamke tayari amejifungua, mtoto ana kazi nyingi. Kwa nini wewe unachukua hiyo ndio fursa ya kwenda kumsaliti ukisema kuwa sasa amejifungua, sasa shughuli ni nyingi?
basi yeye kama ni utapata mwanaume kama ule, utaambia huyu mtoto akikua mimi sizai mwingine, manake mtoto si ni wetu sisi wote. Na mtoto ni kitu muhimu, kile kinafanya wewe uitwe baba. Kwa nini awe mzigo? Na ile ni neema kwanza Mwenyezi Mungu kukupa wewe mtoto. Kuna wengine wanalilia watoto mpaka muda huu.
Si kama Abdalla amesema, utapata kuwa mama anaanza kumpenda mtoto sana. Na hiyo ni kawaida, lazima mama apende mtoto wake. Kwa hivyo wanaume wengi wanachukua hiyo kama kisingizio.
Na hapo pia ni makosa.
Thank you very much.
Hata ukienda kufunzwa, uambiwi wewe ukizaa umwache mume wako.
Thank you. Unaniacha upweke.
Sasa upweke gani?
Unafunzwa kabisa. Labda ni wale hawajapitia katika hao mafunzo, lakini unaambiwa kila leo, unaambiwa mume wako ndio firstborn wako.
Thank you.
Unaona?
Hiyo mimi sikubaliani.
Sasa katika kufunzwa ndio kusitokee usaliti.
Kwa nini anakuwa firstborn wako na ni mume wako tu?
Kwa sababu anataka ale, anataka na aoge, anataka na ufanye mambo yote. Ni wewe ujipange. Sasa yeye akiona umelemewa, ndio unapata mwanaume mwenye busara yake imetimia, anakuwekea
Kama mimi.
Anakupea msichana wa kazi.
anakuletea msaidizi wa nyumbani. Ama yeye mwenyewe alete mdogo wake, ama wewe akuambie kuja na mdogo wako. Saa ile kushughuli zimezidi, akawa na kushika mkono.
Lakini mimi nadhani hii dhana ya kuambia wanaume ati au ndio firstborn wa wanawake
Ni sawa, ni firstborn.
Si dhana.
Tutake tusitake.
sidhani kama inasaidia ndoa
Inasaidia.
Wewe ngoja nikwambie Nancy, kabla wewe hujazaa, huu mume unamfanyia nini na nini?
kwa kiwango chochote. Ni mume wangu na unamshughulikia kama mume.
Ehe. Ehe, kumshughulikia kama mume unamfanzia
Kama alivyosema Rashid, kuna mambo ya chumbani, kuna kufua, kuna kupika.
kama utamfulia, utamfulia, utampikia, utamfanya.
Sasa niambie, nini wewe ukizaa kitakuwa tofauti? Yale yale unatakana vile vile umfanzie. Yakizidi, mwanaume mwenye busara atakusaidia mwenyewe ama akupatie msaidizi.
Lakini kwa nini lazima ilinganishwe na mtoto lakini ati huyu ni firstborn?
Manake wewe usikie Abdalla hapa amesema tunawanyang'anya kila kitu, tunakibeba. Na wewe tu ukijua mume wangu nikimlegeza kwa sababu mimi nimezaa, nikumbatie mtoto nimezaa, umemgawa.
Nancy,
Doti akimuona atapita naye.
Nadhani wanaume wanapaswa pia wakuwe inaitwa proactive. Wewe umeshaona tayari kuna mtoto hapa.
hiyo
Wewe jua tu ile attention ambayo ulikuwa unapata hautaipata kwa kiwango kile ambacho ulikuwa unapata.
Hapana. Hiyo sasa hapo ndio sisi tunanyang'anya waume mapenzi ya watoto kwao.
Hiyo ni kutumia tu akili. Sidhani kama umemnyang'anya, ni shughuli zimekuwa mingi tu.
Umemnyang'anya kwa sababu wewe kuna shughuli, babake nani nishikie nimalize hii shughuli.
Na umlete kama umemfunga vizuri asije akanikojelea. Pia hiyo pia ni sheria, hata kama ni ya kwangu.
Na mtoto ni wako. Unajua kuna single fathers.
No, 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 no. Hiyo ni by mistake. By mistake amekuwa hivyo.
Which mistake?
By mistake.
Abdalla, ngoja nikuulize swali.
By mistake.
Mtoto wako utakosa kumbeba ati saa ingine
Nambeba. Mama,
Wewe hujui kufunga diaper?
anatoka
sikiza nikwambie. Wakati mme amekaa kwa nyumba, mme ni mtu anaweza akatoka anytime, maanake business iko ni nyingi. Kazi ishi inaendelea hadi usiku wa manane.
kina doti.
Sasa nikikaa kwa nyumba mimi, wakati unataka kupatia, hakikisha ndio mtoto ni baraka, lakini hakikisha kwamba huyo mtoto akiwa kwa nyumba, wakati unataka kumpatia babake ambebe, mtoto umemfunga vizuri sana.
Wewe huwezi mfunga?
Unaona? Naweza, lakini Nancy, kazi ya mme na mke ni tofauti. Nguvu, nguvu.
Mtoto ni wenu.
Mke anaweza fanya kazi kuanzia asubuhi hadi jioni na achoki. Anaweza kazi za ndani.
Wacha nikwambie, ngoja kidogo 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 Abdalla.
Ndio.
Unaona ile biology ambayo Rashid alisema?
Hayo ni ya wazungu. Mimi sasa nakuja
Wanaume wako na hormone inaitwa testosterone.
hiyo testosterone hiyo.
Hiyo inawapea nguvu. Wanawake hawana hiyo hormone.
Sasa si unasema sisi kazi zetu, hiyo testosterone unasema inatupatia nguvu ipuka.
Nguvu. Mko na nguvu nyingi.
Kwa Kiswahili nguvu ipuka, lipuka, nguvu lipuka. Mimi hii kamera nitaibeba peke yangu.
Kweli?
Wewe hauwezi hata ufanye nini?
Kabisa?
Unaona? Hizo ndio kazi zetu. Hiyo tunahama. Hiyo kabati nitabeba peke yangu mimi kama Samsoni, niweke mali inatakikana. Na sio ni kama nimechoka.
Naam.
Na wewe ukiambiwa kwamba mume wangu mgongo, mume wangu, wewe kazi unaweza ni kunibeba.
Asiwezi.
Sasa na kubeba ni kitu muhimu.
Hiyo tu peke yake. Nyingine vile mama, hiyo hamna tatizo. Shida kubwa ambayo inakuja hapa, mimi niweke nipige deki. Hiyo deki peke yake nitalala hadi kesho yake, niamke kesho yake, kwa sababu Mungu hajanipatia nguvu hiyo.
Sasa utabeba kabati lakini kupiga deki
Ni ngoma kwangu, kwa sababu hiyo sio nguvu, inanichosha hiyo. Na inanichosha.
Kwa nini kuchoshe na ni kwako?
Unajua mgongo ataumia na huo mgongo na kazi yake.
Baba asante.
Yake.
Baba asante. Umelola? Umelola sasa?
sidhani, kwa sababu hata ukiangalia
Na mama ana kazi yake, atakuchua mgongo utapona na maisha yaendelee.
Ehe, ehe. Maneno hayo.
Mimi sioni ati mtoto anaweza fanya farakano itokee ndani ya nyumba.
wamesema wanaume wengi usaliti wanawake wakati ambapo mtoto amezaliwa.
Ni mapenzi, kwa sababu wewe umemweka kando na mtoto, na wewe mwenyewe binafsi umemweka kando, na wakati yoyote ukimweka mwanaume kando, wewe umemfungulia mlango.
Naam.
Lakini mama unamweka aje kando na majukumu yameongezeka?
Majukumu yameongezeka.
Hali yenu ya maisha tena sio kama vile ilikuwa mkiwa nyinyi wawili.
Jipange sawa sawa, jipange.
Ni nyinyi wawili tu kukaa chini. Mi husema kila kitu ni kukaa chini mkaelewana.
Mama, kuna simu.
Aha.
Mushira. Hello.
Mshira kutoka Embu.
Hello. Sema, rafiki yangu. Sasa kulingana na mazungumzo yenye mko nayo pale, yaani yaonekana huyu madamu anataka kusema mwanamume sio firstborn wa mwanamke.
Endelea.
Sasa afadhali ya huyu madamu akaye akijua aje, akaye akijua wakati anapoolewa ule mume huwa ni kama mtoto wake wa kwanza exactly.
Asanta.
First born.
Yes.
Sababu atamfulia nguo, atampikia, kila kitu yenye anafanyia mtoto wake atafanyia yule mzee. So Sasa huyu madamu aelewe hii mambo na ndoa
Huyu madam huyu eh?
inasambaratishwa na kitu moja. Wacha niwaambie, inasambaratishwa na kitu moja.
Naam.
Mzee, wacha kujisikiza kwa TV.
Sasa hii madamu asije akawa na kiburi juu ako na pesa kidogo, akaona mwanamke ni kama hana dhamana kwake, na ndio inafanya wanaume wengi kutoka nje. Sina lingine hapa.
Wewe madam, umesikia madam?
Umesikia
Sijampata hapo mwisho amesema nini inasababisha wanaume kwenda nje?
Ukae ukijua mmeo ndio first born wako.
Hiyo nayo sikubali.
Pili,
Utakubali.
amezungumzia pesa.
Kila mtu ni mtoto wa mama yake.
Amezungumzia pesa na hiyo ni ukweli. Huyu mjomba ameombewa na pasta mzuri. Huyo overseer amemuombea. Hii katika hii dunia wake wengi wakipata pesa wanawasahau. Ile kiburi na waingia, anasahau Hiyo pia iko sana.
Anasahau mume wake. Kama ulikuwa unamsaliti atakusahau tu.
Hapana. Wajua pesa ni bwana. Mimi ni bwana. Alafu kuna Bwana Mungu.
Ndio nasema kama wewe ulikuwa mume mzuri na tabia nzuri na haukuwa unamsaliti mke wako, wakati ambapo atapata pesa hata kudharau. Lakini kama ulikuwa unamsaliti na unasema hizi vitu zote zenye mnasema hapa, akipata pesa atakusaliti.
Aya, shikilia hapo hapo. Kuna mgeni wa Nancy hapa maarufu. Nancy, mgeni wako huyo Pastor Steven Juma, zungumza naye.
Pastor Steven Juma, ujambo?
Ni jambo kabisa Nancy, mambo vipi?
Naendelea vizuri.
Ninaona kikosi kizima mmekaa pale.
Tumekukosa, ulienda wapi?
Nilikuwa nimesafiri lakini nimerudi.
Umefanya vizuri.
Ulikuwa Afrika Kusini ama Brazil?
Lazima nitembee kwa nchi kubwa kubwa.
Ndio maana Doti amekumisi.
Hati nchi kubwa kubwa.
Friday tuko pamoja.
Kabisa.
Amesikia yuko hapa ndani.
Na mama umwambie tuko pamoja.
Sawa, nakusikia.
Nancy anauliza farasi vipi?
Umepata farasi?
Farasi niko nayo lakini sasa amechelewa, imeanza kukua na ugonjwa kidogo kidogo, lakini imetumanisha ingine South Africa.
Sitaki farasi wagonjwa.
Hiyo si mgonjwa, ile ilikuwa tu ile weather mbaya kidogo tu, lakini iko sawa.
Sawa sawa.
Juma.
Na tutupe maoni yako kuhusiana na hii mada, watu wakishasalitiwa ama wakisalitiana, kwa nini wanalaumu wanawake sana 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 kwenye ndoa?
Sasa unajua shida ni moja pale.
Naam.
Biblia inasema samehe 7 mara 70.
Kabisa.
Kuna mtu anaweza kukusaliti lakini akakosa kujua. Na mtu anaweza kukusaliti kwa sababu anataka uanguke. Lakini kwa sababu ya msamaha wa Mungu, mtu akikosea msamehe tu. Sababu Biblia inasema kama mtu alisha nisaliti, unajua wale watu wanakuanga wasaliti wengi ni wanawake.
Kwa nini?
Unajua wanawake kila dakika anaweza badilika dakika yote. Lakini mwanaume anakuwa mvumilivu. So mwanaume anapokuwa mvumilivu kusamea ni rahisi. Na unajua mwanamke kusamea si rahisi, lakini mwanaume kusamea ni rahisi.
Sijui kwa sababu wanawake husamea mara mingi sana.
Sana.
Huwa wanasamea lakini kusahau, kusamea kwa mdomo lakini kusahau ndani ya roho wasahau.
Kweli, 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 kweli.
Anakuweka mahali.
Pastor, kunywa Biblia.
Anakuweka kwa ile kitabu ya blacklist, anaiweka kando ya pilo.
Black book kabisa.
Yes.
Anakumark.
Anakumark. So ile siku mtakuwa na challenge kidogo, analirudisha kwa meza.
Kwa sababu umelirudia.
Ndio maana Biblia inasema kaeni wanawake katika njia ya hekima ya Mungu. But kusamea ni jambo la muhimu. Hata kama mtu amekusaliti ni vizuri, nitamsamehe bado.
Asante sana mchungaji.
Karibu sana.
Kuna hiyo swala tulikuwa tumesema mama tutalirejelea la msamaha. Wakati ambapo mtu anasema mmesameana, kama mtu amenisaliti ambapo na mimi nikamwambia nimemsamea. Mara nyingi unapata kwa nimesema tu nimekusamea, lakini ule uhusiano kuna mahali kuna kitu inapotea. So watu watasaidiwa aje ambao wako kwenye ndoa ambapo wanajua ikiwa mtu amesha kuomba msamaha, mjaribu muweze kurudi kwa ile hali ambayo mlikuwa.
Uwe ni msamaha wa ukweli. Unajua mwingine tu atasema na kusamea, lakini anasema na mdomo.
Kama alivyosema pastor, anangoja ufanye ingine alete.
Sasa yeye baada ya siku mbili hata mwezi hujakusha analirudia.
Sasa ndio unapata pale mke anamwambia kila siku tu nitakuwa ngikusamea. Unalirudia lile kumwambia, sasa linawakera. Waume ukerwa sana na hiyo, kwa sababu pale naye wewe ukiomba msamaha unataka uachane na hicho kitu.
Lakini unaona wanarudia. Kwa mfano mtu amefanya makosa umemsamea alafu anarudia. Sasa ndio nikuje nikuelezee kwa uzuri, nikwambie hii makosa umefanya, umewahi ifanya tena wakati mwingine. Niko na evidence.
Sasa kosa sio kosa. Kurudia kosa
Ndio makosa.
Lakini unaona wanaume wao kusema wamependa hawajui kupenda sana, hawajui.
Ah, mama mimi najua.
Wao utaona tu anakule kuweka maisha nzuri, ule vizuri, vitu vyote usikose. Lakini kutamka ni ngumu.
Hawezi.
Sasa mara nyingi
Tunatamka na vitendo mama, sio mdomo.
Hata kinywa.
sasa si ndio hiyo mimi nakwambia. Na sisi wanawake hatutaki hivyo vitu, tunataka kusikia na midomo yao kanywa na kupenda mke wangu, na bila wewe siwezi lala bila, lakini hawafiki.
Ebwe. Mama watu walala.
Sasa si unaona hapo ndio unaona sasa
Sasa nitakosa vipi kupata usingizi mama?
Kwa sababu unampenda
Ah.
wakishafanya hivyo Nancy, wewe upate mwingine ndio nakupenda.
ambaye anakuambia.
Mume ataka na asubuhi akiamka kitandani akujulie hali kama mke wake
Si ufanya
Kabisa.
na akuombee, mke wangu tuishi maisha mazuri, Mungu atufungulie njia tupate watoto wa baraka.
very good.
Hivyo arudi yeye akishaoga akimaliza akinywa chai yake akienda kutoka, anakuja kuambia mke wangu njoo nikukumbatie.
Tunasema
Akukumbatia kuachie ile harufu yake. Kila ukikaa tu asikia wanuka baba watoto wako, atoke ende.
very good.
Akija kuingia kwenye nyumba mabisha, sema mke wangu nimerudi, akukumbatie, upokee koti nani. Sasa hawa waelewi hivyo na vitu hivyo hivyo vitu vidogo vidogo ndio linatibu penzi,
Hawa millennials na Gen Z.
Mama hawa wanaelewa pesa, hawa wanaelewa pesa.
linakuwa halina usaliti. Asi wanaelewa pesa, wanahisia.
Ah, wewe hujui, wewe hujui wewe.
Kila binadamu anahisia na kila binadamu ana penzi. Hakuna mtu ule atazaliwa ana penzi wala hisia, wanayo. Na hakuna ule mtu apendi kuolewa. Hata wao wanakwambia siolewi, lakini si wanakaa come we stay.
Kweli.
Hiyo ina tofauti gani? Haina tofauti.
Inaitwa kamu isafa.
Nancy, kabla hujaendelea mbele, sijui leo line yetu ya jumbe iko na nini, lakini kuna mwenzetu hapa anafuatilia kipindi, Yusuf Fara, ripota wetu wa KBC Channel 1.
Oh, Yusuf Fara.
Mwanzo amesema leo ni birthday yake, mumwimbie birthday.
Ah, tutamwambia.
Tunaimba
Sasa Abdalla, mimi na wewe hatufai kuimba, si ndio? Ama
Kwa nini? Mbona wasiimbe?
tunaimba tena,
oh, haya.
Sasa Abdalla ndio mwimbaji.
nina sauti nzuri mimi, nina sauti nzuri kama ninga.
Shikilia hapo hapo. Lakini sasa ujumbe wake kwenye hii mada asema kuamini mtu aliyekusaliti ni kama kurudia kitabu ambacho ushakisoma ukitarajia mwisho wa kitabu hicho kiwe tofauti na pale mwanzo uliposoma.
Naam,
Hebu rudia.
Yusuf Fara, huyu ni ripota wa KBC Channel 1 kutoka Newsroom.
Ripota mzuri sana.
Ehe. Anasema kumwamini mtu aliyekusaliti ni kama kurudia kitabu ambacho ushakisoma ukitarajia mwisho wa kitabu chicho hicho
Matokeo yatakuwa.
Pate matokeo
kiwe tofauti na pale mwanzo uliposoma.
Ndio maana nilikuwa nauliza wakati ambapo hata umemsamea mtu unapaswa kufanya nini ndio murudi kama sasa alivyosema, unajua sasa umeshamsamea lakini ni huyo huyo tu ambaye alikusaliti.
Itachukua muda, itachukua muda kwa sababu kila ukitaka kumsamea kama alivyosema Pastor Juma, kumbukumbu haitoki hapo.
Unakumbuka eh.
wa mama.
Lakini Nancy mzee pale Boulevard nilimwona na Abdalla.
Sasa Boulevard imekujia wapi?
Ya mfano tu natoa.
mfano hiyo
Oh. Mimi siendangi Boulevard.
Waenda kwa Sharon.
Naenda Norfolk. Norfolk ndio iko karibu. Ehe.
Tumeamua tuchukue break.
Na mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, lakini usiende mbali, tutarejea papa hapa, ikiwa mada ya leo tunazungumzia suala la usaliti. Ikiwa wewe utasalitiwa pale kwenye ndoa ama kwenye mahusiano, je, utamsamea yule mpenzi wako ama yule ambaye mko kwenye mahusiano? Na je, ule uhusiano wenu mtafanya kivipi uweze kurudi katika ile hali ambayo ilikuwa hapo mwanzo? Kumbuka waweza kupiga simu kwenye nambari ya simu ambayo iko pale kwenye runinga, na pia waweza kutumia ujumbe. Natumai utaweza kupata jumbe zenu uweze kuchangia mada ya leo. Usiende mbali, tunakwenda mapumzikoni.
Karibu mtazamaji, endelea kutazama KBC Channel 1, kipindi hewani ikiwa ni Kudzacha, tukiwa katika sehemu ya Mduara Maliwaza, ambapo leo tunazungumzia swala la kusaliti. Wakati ambapo wewe unasalitiwa ama wakati wewe unajipatiwa wewe ndio umemsaliti yule mtu ambaye mko katika mahusiano au mapenzi. Je, ungependa kusamehe? Na anapokusamea mtafanya juhudi gani kuhakikisha kuwa mmerudi katika ile hali yenu ya hapo awali kabla hamjasalitiana? Na ni kuja kwako Abdalla Mambo.
Naam.
Wakati ambapo mtu amekusaliti huwa anapoteza ile kitu ambayo tunaita trust, ameshaivunja. Kwa hivyo mtu anapaswa kufanya nini kuhakikisha kuwa ameweza kupata ile trust tena, kama ni kwa mke wake ama kama pia ni kwa mume wake? Sababu tunajua wanasema ndio trust haiwezi rudi, lakini kumbuka kama ni mahusiano lazima mahusiano yaendelee.
Unaona Nancy, ndio maana unasikia kwamba ndoa inatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Kabla watu waingie katika ndoa, ili kuzuia hizi zote, inafaa waekezewe elimu ya Mwenyezi Mungu katika akili yao. Aelewe ya kwamba wakati nitaolewa naweza kumbana na mabaya na mazuri, na afundishwe vile vile ya kwamba hakuna aliye mkamilifu. Sasa katika hali ya kutoka nje, imaanishi ya kwamba yule ambaye umemwendea ndio mzuri kuliko huyu. La, huyu ambaye Mungu amekupa kwa akili yako wewe mwenyewe, jiweke kwamba mimi mwenyewe naweza nikambadilisha akawa mtu mzuri kuliko jinsi alivyokuwa, kulingana na mimi ninavyomuombea na kadhalika.
Naam.
Sasa ile kitu ipo wakati ambapo amekosea, Mungu pia anasema kwamba tusamehe, hakuna aliye mkamilifu. Lakini kama ukipata msichana ambaye kwa kusema kweli ametoka katika amewekezewa elimu ya kidini katika akili yake, akajua huyu ni mme wangu ambaye sifai hata kumkosea, ijapo kutatokea lazima vikombe vigwaruzane, jinsi mjomba husema, lakini mimi bado nitabaki mimi ni wa kwake. Ni rahisi msamehe mtu kama huyo, unaona. Na mtu ambaye amewekezewa elimu ya Mwenyezi Mungu katika akili yake, si rahisi Nancy atoke nje katika ndoa. Hata akiteleza atajua kuna msukumo fulani itakuja itakumkujia sema kwamba wewe unajaribu kufanya nini. Naye pia ukikaa na mke ambaye anakuheshimu Nancy, utakumbuka tu akijua atanichukuaje, itakuwa vipi, unamrudia na kuomba msamaha pia si jambo mbaya.
Kweli.
Maanake kuna ule binti anaitwa nani, ule binti wetu wa kamera yule amekimbia juu kidogo na msengenya
Doti.
Doti.
Wachana na Doti.
Joy.
Joy.
Njoo.
Joy. Joy ulia kila mara kwamba sisi tuombe msamaha.
Ni lazima.
Ni lazima, maanake tunanyenyekea kwa Mungu. Kwa msamaha tunaomba kama wanaume tunaomba msamaha. Lakini usitarajie mwanamume ambaye amekuoa atakuweka chini ana mama tafadhali nimekusamehe. Watu tofauti.
Yeah.
Kuna wengine atakununulia nguo, mwingine anakupeleka mahali pastor alikuwa South Africa, we twende lunch huko turudi Kenya, kama ana uwezo. Hapo ni kuomba msamaha, naomba msamaha. Na mnachukua wakati wenu nyinyi vile vile. Maanake jinsi nilivyosema tunaolewa. Katika macho ya binadamu tunasema wanaume hatuoi, tunaolewa. Sasa unajua kwamba hii ni jukumu yangu kuhakikisha kwamba mume wangu amekaa vizuri. Wanaume sisi kwa kuongea sisi mume waume ni ngumu. Kana sisi chini. Wakati umemkalisha chini wewe, huwa tunakalishwa chini wakati unataka kusomewa. Na hiyo ndio kitu huwa hatupendi. Saa zingine mbembeleze na nini, alafu mketishe chini, mwambie kwamba mume wangu, unajua tangu unioe umebadilisha maisha yangu, zile sifa sifa, mume anapenda sifa. Alafu katika ukiona ametulia, yaani anaanza kuchekacheka na sauti kama ya chura. Asante mke wangu. Hapo sasa ndio leta story ya kwamba mume wangu, unajua hapo ulifanya makosa nini, lakini tunaendelea bado nakupenda.
Wewe hujui ulifanya makosa wewe kama mme.
Huwa tunajua, lakini wengi hunyamaza. Ndio maana unasikia nikisema kwamba mtu ambaye amewekezewa akili ya dini kwa akili yake anajua kwamba hapa nimefanya makosa, hata atakuita mke wangu.
Ya mbona sio yeye ndiye akuje aongeleshe mke wake vizuri, amwambie najua hapa nilikukosea, ndio mke wake acheke pia afurahi. Kwa nini wewe mwenyewe hukufanya makosa tena ndio unakuja kubembelea?
Nancy, vile tuliumbwa wanaume wengi, vile tuliumbwa tofauti na nyinyi. Sisi tuna uchache wa maneno.
Hiyo maneno kidogo tu yenye uko nayo ndio unapaswa kuja useme mimi najua nilikukosea, kwa sababu unajua ulimkosea na unajua anajua.
Kwanza ni ukweli
Kwa hivyo mbona wewe usikuje pia wewe kwa huo uzuri uone kama pia utamfurahisha na useme yenyewe nilifanya hii makosa lakini naomba unisamee.
wanaume wengi wanaogopa kikao.
Oh, mduara.
Wanaogopa sana, lakini ule ambaye amezaliwa katika, amewekezewa elimu ya dini atajua haraka sana kwamba mke wangu samani, Unajua hii niliteleza hivi, tafadhali kama hata nilikosea, nilikukwaza hata kwa maneno tu ile amekuongelesha vibaya, nilikuwa na hasira, naomba tafadhali sahau, nisamehe. Huyo ni tofauti. Lakini ukipata yule ambaye hata kanisa yeye baba yake alikuwa anaenda mara moja kwa mwaka ni Disemba. Mwingine baba yake alikuwa anamsindikisha na gari ile, wanakaa na babake kwa gari anavuta sigara. Ni tofauti jamani. Unaona unga ilitoka kwa mahindi.
Lakini kuna wavuta sigara wazuri, si wavuta sigara wazuri.
Sijasema wavuta sigara ni wabaya. Lakini kwa Mungu hiyo niliambiwa na wafasia haitakikani. Kwa hivyo niliachana na sigara. Kwa hiyo mimi nimewacha sigara.
Uliacha sigara?
Mimi nilikuwa navuta bangi, niliacha na Nancy, niliacha.
Utakutana na polisi hapa nje.
Nilikuwa I used to be. Yes.
Now you're not.
Niliacha. Unaona?
Aren't you?
Sasa hapo unanichanganya, aren't you hiyo.
Uko kwa safari ya kwenda mbinguni.
Kwa hiyo ni makosa. Inalingana, ndio maana yake huwa tunasema kila mara kanisa ina nafasi yake ya kuelimisha vijana.
Kweli.
Wanaandaa katika nini, nashukuru kuna makanisa zingine wakati watoto wanaenda kutahiri wanaweka pamoja, wanafunzwa.
Wanafanya zile camps.
Ni vizuri sana. Hizo ndio zinaandaa hawa vijana. Nyingine pia jamii ina nafasi kubwa sana. Akija kukutembelea kama ni mjomba wako amekuja kule, vile mimi mjomba alikuwa ananifunza sana, baba, kesho utaoa, utakaaje na mkeo, utakuwa hivi hivi, ushakuwa dume. Mbona mambo kama haya unamwekezea akili ya Mwenyezi Mungu ya kwamba ajue ya kwamba akipata mke amepata mwenzake.
Aha.
Sisi wanaume tunapenda kuona. Ndio maana yake nilikuwa nakwambia kwamba funga kanga wakati uko umefunga kanga kwa nyumba, unapita hivi unafanya kazi za nyumba, nafurahia sasa kwamba kumbe mimi ni mfalme, ananipikia, ameniletea maji nini. Hizo inafaa mtoto wa kike akiekezewa elimu kama hizo, hata kuja na ile ujeuri. Mke akiwa kwa nyumba na ujeuri, hiyo ndio inafanya tunaenda nje. Ndio maana yake mjeuri na mjeuri hawezi kaa mahali pamoja.
Usioe mjeuri.
Utajuaje kwamba ni mjeuri? Kwa sababu yeye kama hataki
Si ndio maana kuna dating. Wakati mnafanya dating.
But sasa wewe utanidanganya tu kuonyesha wewe ni
hauwezi jua.
But mtu hawezi kudanganya siku nyingi.
mtu mzuri.
Lakini hii ujeuri wao ndio huanza.
Ukimuingiza kwa ndani nyumba ndo sasa unaona makucha.
Unaona kumbe anajua kushout.
Nancy, mama kidogo kabla tuende mbele kuna jumbe nyingi Nancy tuzipunguze. Mwingine hapa anasemaje katika ujumbe wake? Hamjambo studioni. Nashukuru kwa kipindi, nachangia hivi. Kwanza sharti tuangalie ni wapi mvua ilianza kutunyeshea. Maadili yamekuwa mapotovu kutokana na misingi waliolelewa watoto. Tukianzia serikali ilipoleta usawa wa wote, swala hili halikuwasilishwa ilivyostahili ili wasichana waelewe usawa huu unafikia wapi, ili kuwepo na mipaka ya heshima. Anasema jambo la pili, wazazi wa sasa wamechangia pakubwa ndoa kuzorota. Bora msichana anamletea mkate mzazi, hivi vingine naye bora wazazi wamechangia pakubwa ndoa kuzorota. Bora msichana anamletea mkate, mzazi hawezi akamrekebisha anapotokwa na maadili ya ndoa na mume wake. Tatu, kitambo kabla watu kuoana kulikuwa na vikao, yaani mvulana anakalishwa na wazee na kupewa mawaidha jinsi ya kuishi na mke wake. Msichana naye kina mama wa hekima, wachana na hawa vinyangarika wa sasa walikuwa wamkilishe msichana na kumwelekeza vilivyo. Mafunzo pande zote mbili yalikuwa wazi kwamba kwa nyumba lazima kuwe na heshima, mapenzi, uvumilivu, kusameheana na kuzungumza. Ili haya kutimia, ni sharti kuwa na kichwa katika ile nyumba. Ni mengi ya kusema, lakini kwa sasa wacha nikomee hapo. Mimi ni mzee Miaba. Nancy, kwako ni nyingi hizi jumbe, tuzipunguze tu.
Kuna huyu ambaye amesema morning, yes, I can trust whoever has betrayed me as I prepare to give a comeback. Painful and serious revenge. Tutazungumzia swala la watu ambao umemsaliti, anasema amekusamea lakini kumbe anapanga na kupangua. Aya, msamaha hutolewa kwa moyo lakini imani hurudishwa na matendo, sio maneno. Au usaliti huvunja imani kwa dakika lakini kujenga tena huchukua muda na udhibitisho kama alivyosema Rashid. Kumsamehe mtu ni uchaguzi, kumwamini tena ni jambo unalopaswa kulistahili. Na kuna huyu ambaye anasema anatoka Zanzibar, anaitwa Haj. Mtu aliyekusaliti haaminiki tena, kwani ni sawa na msemo wa wahenga uitwao mwonja asali hadoti mara moja. Pia kuna na majuto ni mjukuu, utakuja kujuta kwani ulirejea kwake wakati alikuwa ushayatema matapishi. Na mwingine anasema kumwamini itakuwa vigumu kwangu, nisije kuagua rohoni ilhali tibabu hakuna. Na mwisho kuna huyu anasema kitu kinachotakiwa kati ya mume na mke ni kuaminiana na kuwekana wazi katika kila jambo.
Kuna mwingine hapa katika ujumbe wake, najua mmetumia bundle zenu. Anasema kusameheana kupo, ila hubaki kidonda ndugu moyoni. Ukiumwa na nyoka, kila ukiguswa na nyasi mwili unatetema. Mwingine hapa anasemaje? Hello KBC, nikiwa Mombasa, nitamsamehe tu kama atamaanisha. Na sisi pia katika dini tunaambiwa Mwenyezi Mungu anakusamea madhambi yako kama utatubu toba ya kweli, kwamba nimekuwa nikifanya hivi, Mungu nisamee, sitafanya tena.
Aha.
Usirudie, Mungu ndo atakusamea.
Aha.
Mwingine hapa anasema ishu kubwa kwenye usaliti ni nia, alafu usaliti wa ngono ni vigumu sana mwanamume kusamehe.
Kwanza wanaume huwa wasamei.
Ehe.
Wasamei wake wao wakiwasaliti.
Mwingine hapa anasema good morning, nafurahia hiyo mada yenu. Niseme tu ukweli, mwanamke anajua kupenda sana. Ukiona mwanamke anabadilika ni mwanamume mwenyewe amemfanyia hivyo. Anasema nyingi mnatukosea, hatutoki kudanga na mnatukosea mara nyingi tu. Na pia mwanamume kama huwezi kaa na mke mmoja, basi usioe wewe, kula kila kitu unataka, hakuna atakayekuzuia wala kulalamika wala kuumizana. Anaitwa Janet kutoka Bungoma.
Ni kuja kwako Bi Maliwaza. Tumeongelea juu ya usaliti sana sana wa mapenzi, lakini pia kuna usaliti kama vile wa pesa. Unapata mtu anakudanganya, labda mnaishi maisha ya aina fulani. Unapata kuwa yeye amekuweka tu katika hii hali, lakini pesa zake zote kuna mahali pengine anapeleka kufanya shughuli zingine. Hiyo pia inahesabiwa tu kama usaliti. So wale ambao wako katika mahusiano kama sana sana wanawake ambaye amepata kuwa mume wake anamdanganya kifedha, kuna ile wanaita tu mtu anakudhulumu kutumia fedha. Watu kama hao wanaweza kusaidika kivipi ama wanaweza pata suluhu kivipi?
Wajua kila kitu musema kila siku. Nancy, penzi ni kama mtoto, utakani umwambie mara moja. Nyinyi mulivyoanzana mukisema tunakuja kuishi pamoja kwa uzuri, kwa uzima, kwa raha. Sasa kama wewe pesa zako zitakuwa ni zako tu, mimi nini uliniolea nini? Hapo hakuna penzi.
Ama anakudanganya anakwambia hana pesa, lakini unaona mambo mengine anafanya labda kwao kuna pesa.
Lakini ana pesa kwao, vitu kama hivyo. Kama yeye aliona hapa kuna jumbe nzuri Rashidi amesoma, yafanye yote duniani wale wataka, kisha ukioa mtoto wa mtu kaa naye vilivyo, manake mke ataka umtimizie wewe, utakaje na mke wewe unamdhalilisha na Mungu amekufungulia njia.
Kweli.
Na mara nyingi ndio unaona wenye pesa kama zile hazidumu, kwa sababu Mungu anaona anakutesa. Kwa hivyo pesa zake zitatembea kama maji pia yeye atakuwa afanya kitu akifiki mwisho, kwa sababu amekeuka amri ya Mungu. Ukimwoa mtoto wa mtu mweke na njia nzuri. Kama ni shilingi unayo, kaeni chini mpange, na shilingi hii tufanye vipi, mweleane, mtumie kwa raha.
Na nikuja kwako Abdalla Mambo, kwa sababu tushajua kwenye mahusiano watu wanasalitiana kwa njia moja ama nyingine, ikiwa ni kifedha ama ni kimapenzi. Ni vizuri mtu aweze kujikinga. Kwa mfano, mimi nijue simu yako, nijue password yako, ndio nijikinge na usaliti isinipate ghafla, nikuwe ninajipanga.
Unajua Mwenyezi Mungu anasema kama hichi kidole ninaweza kafanya mwili wote ilikuletea shida ikate.
Wifi
Sasa simu zilikuja juzi, hazikuwepo. Na simu inaweza ingiza mambo zingine za uongo na za ukweli.
Kweli.
Ukiona kwamba hii simu nitaona ujumbe nianze kutoa machozi, simu yake achana nayo.
Lakini si utakuwa umejikinga mapema.
Sasa hiyo ndio kujikinga peke yake, achana na simu yake. Pili, ujue kwamba wakati mnaoana wewe na yeye ni kitu kimoja. Password si makosa. Mimi hata simu yangu haina password. Wewe unasema password. Mimi haina password.
Yako haina hata pesa.
Sasa ile kitu iko jua kwamba huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu. Mungu anasema kwamba sisi ni kitu kimoja.
Kweli.
Mbona sasa nimfichie mambo na wachana na simu sasa hela. Ukipata hela inafaa ajue ya kwamba mke wangu hizi ndio hela nimepata nani. Na pia inalingana kwamba nani unaonyesha. Maana kuna wengine ukimwonyesha pesa ni kana kwamba unamsha mizimu zake. Yeye hata akijua
Lakini si umesema nyinyi ni kitu kimoja.
Abdalla, acha matusi.
ndio kuna nyinyi ni kitu kimoja, inafaa iwe hivyo kwamba nyinyi ni kitu kimoja. Sasa lakini kuna wengine wanaingia kwa ndoa wakiwa na ujanja.
Yeye amekuja kuchuma, amekuja biashara, hajakuja ndoa.
Ako kazi.
Ako kazi yeye, unaona?
Komboka.
Sasa mtu kama huyo mbona umuonyeshe pesa? Mbona umuonyeshe password yako ya ATM? Mbona?
Na ulimwolea nini ukijua hatunzi?
Ndio nasema na yeye si atajitafutia tu. Ndio nasema wewe unaweza jitafutia.
Huyo sio mke, huyo sio mke, huyo ni mfanyi biashara. Inafaa ya kwamba la, inafaa iwe ya kwamba anajua una hela ngapi, unapata pesa ngapi, mke wangu tupangie nini.
Ni kujikinga. Na ni kina nani unazungumzanga nao kwa simu usiku?
Ah, hapana. Sasa yeye ni kachero.
Ndio ajikinge usije ukamsaliti ghafla.
Nakwambia simu ndio ni yangu, ni maana yake mimi niko nayo. Inafaa nijue kwamba inafanya nayo nini ili isilete madhara katika nyumba.
Naam.
Unaona? Nikifika usiku niko kwa nyumba, mbona hata mtu anipigie simu niongee na mtu sasa hizo ni family time.
Time.
Ndio mjomba hiyo?
Mata.
Family time. Sasa niko kwa nyumba na wewe tuzingatie mambo yetu.
Kweli.
Unaona? Nisipatie watu wa nje nafasi kuliko mke wangu. Unaona? Sasa tuko kwa nyumba, mama tupange mambo zetu. Hii simu sije ikaleta shida. Maana simu ndio hufanya hata watu wanatengana. Sasa inafaa tuitumie kwa hekima. Tuombe Mungu, hata simu inafaa inasikia. Unaambia ukiweka hapa unaambia simu, mimi nakwambia tulia kabisa, tulia. Usije ukalete wewe ndio chanzo cha kukosana na mke wangu. Itatulia. Simu itakusikiza, itumie kwa njia inayofaa. Si ya kwamba inakuwa hiyo ndio chanzo cha kuleta shida katika nyumba.
Kabisa. Nisikie maoni yako Rashid kuhusiana na hilo swala. Kuna watu ambao wanasema ni vizuri angalau ukuwe unajua kuwa kuna uwezekano wa kusalitiwa. Like ujitafutie. Wewe unaunga mkono hilo swala kuliko ikupate tu saa yenye hujui.
Mama alikuja mara kwanza akasema hakuna mtu hataki kuoa ama kuolewa.
Kweli?
Nancy, sidhani kama mtu anaingia katika marriage kwa lengo la usaliti. Sidhani. So hata ukisema sijui jitayarishe kabla, okay sawa, tahadhari ni bora kuliko kinga, ama kinga ni bora kuliko tiba. Lakini sidhani kama mtu ata anticipate hichi kitu kwamba mimi nitasalitiwa hapa. So mimi nadhani Nancy, ni jukumu letu sote wawili, bibi na bwana, kila mmoja afanye bidii kumridhisha mwenzake. Kwa sababu unajua Nancy, hapa tatizo ni kwamba watu hawaridhishani siku hizi. Watu hawaridhishani Nancy.
Mambo yamekuwa mengi. Ni mambo yamekuwa mengi. Alafu pia labda watu wana matarajio ya juu sana kwenye ndoa.
Exactly. Alafu pia siku hizi Nancy, mawazo, depression, yani kama vile ulivyosema, mambo ni mengi sana.
Uchumi mbaya.
Mambo ni mengi, muda ni mchache Nancy.
Sasa si ndio upozwe na ilo penzi utulize.
Sasa mama, wale wa kutupoza, Mungu amesema kwamba oeni wanawake ili wawe vitulizo kwenu. Lakini leo sisi tumeoa wanawake wanakuwa visumbufu kwetu.
Kwa sababu ya tabia zenu.
Si kwa sababu ya tabia zetu. Wengine hata nyinyi mlikotoka, labda we Nancy mahali umetoka, mama yako yuwazungumza kama kasuku. Unkuja ndani ya nyumba yangu anizungumzisha, mimi nitaeka hivi. Mwisho wajua sometimes mimi wanaambia watu, Nancy, kusema tu ukweli, mimi ni mwanamume na najua pia kuna wanaume wananitazama. Nancy, sometimes sisi sio kutaka kwetu kuenda nje ya ndoa zetu, lakini mnatusukuma paka ukutani Nancy, mnatusukuma. Abdalla hapo huja na mifano mzuri. Kunyenyekea pia kwa mume wako huwezi.
Kama ule mwanaume anakutunza vizuri, kunyenyekea inakuwa rahisi.
Angalia Nancy, hilo ndo kosa sisi tunafanya. Unajua kosa na kosa alijibiwi kwa kosa. Sasa Nancy, mimi ni mwanamume.
Kweli?
Okay, sawa, sote wawili ni binadamu Nancy, tuna emotions.
Naam.
Kila kitu. Lakini Nancy, haimaanishi kwamba mimi mume nikiwa na hasira wewe retaliate.
Lakini si pia yeye ni binadamu anakasirika
It's okay Nancy, it's okay, lakini sasa kosa alitatuliwi na kosa Nancy, kwamba mimi nimekosa, hati mimi ninasaliti, wacha na mimi ndo muonyeshe mimi ndo msaliti number one.
na kosa. Aha.
So hapa tunaharibu kama alivyosema Abdalla, tunashindana.
Nashindana.
Na mimi husema siku zote, mimi mwanamume na nazungumza na wanaume wenzangu, mwanamke ushindani naye, usishindane na mwanamke atakushinda.
Naam.
Nitakushinda.
Na hata nilikuwa nataka niulize mama kuhusiana na suala la kulipiza kisasi.
Na ndio utamwerevusha
Watu wengi kwenye ndoa unapata kuwa amempata mume wake akimsaliti, ikiwa hata ni kifedha ama kimapenzi, na anakaa tu kwa hiyo ndoa, anajua madhambi ambayo mume wake amefanya, lakini anakaa kwa hii ndoa akijua kuwa kuna siku moja hata mimi nitafanya kitu ambacho huyu
watasahau tena, watu sema hivyo,
Watu kama hao, hiyo ni sawa kweli? Ni sawa tu ukae pale kwenye ndoa miaka 5, 10, ati unasubiri tu siku ambayo utalipiza kisasi.
unangoja. Huo ni upuuzi. Ukuwa tayari kuolewa kama
Lakini unaona kama ulikuwa tayari umeingia kwa uzuri, alafu huyo akakusaliti.
Si ati huko unataka ndoa.
We ukumuwai mapema. Hii kusaliti si mtu atamka leo tu asubuhi ati asaliti.
Lakini unajua kuna watu wabaya.
Uanza polepole, mara ukamwona anachelewa kuja nyumbani, mara siku ingine akija wewe umeandaa akwambia ameshiba, ameshiba na nyumba mbili.
Alikula wapi?
Ehe, hapo ndio unaanza kujua hapa iko kitu. Unamwambia rafiki yangu, kaa chini. Wajua mapenzi pia ataka rafiki.
Kweli?
Tuongee kirafiki sasa, tuache mama watoto, tuache mke. Hebu niambie, siku hizi mbona umebadilika? Ulivyonioa ukuwa hivi, tulivyoishi haukuwa hivi, nini kikubwa kimetokea? Niambie kama nimekosa. Tena wajirudi mwenyewe, niambie kama mimi nimekosa, nijirekebishe.
Naam.
Manake nilikupenda wewe, sitataka nitoke hapa niende nianze kutafuta wanaume wengine wa kunioa.
Naam.
Pale unajua mwanaume ukimwambia maneno kama yale na unaangalia ni muda gani unamwambia, unamkata makali yake. Kwa hivyo atakwambia oh, mimi na kwanza usinikumbushe, unanikumbusha yale yote umenifanyia. Mara saa ingine naamka nikienda kazi ngirudi kitanda hujatandika. Mimi nikaona acha nikuondokee tu, ishi na hiyo maisha wewe unaishi. Pale pale naambia baba kitanda, ungeniuliza kwa nini sikutandika. Labda nilikuwa nina homa nikashinda mchana wote nimelala, nikaona kitambo uje mimi nitarekebisha kitanda. Kitu kidogo kama hicho kisilete ndoa ivurugike. Basi utaona mtaeleana. Lakini wewe kila mume wako akianza, wewe unakaa tu, wacha endelee, siku yake itafika. Itafika lini? Labda huyu uko naye ni Mungu amekupa kama vile wewe wataka kuruka kule unakwenda ndio kubaya kabisa.
Mkae naye milele.
Wewe wasikiaga tu alionekana na wewe mwenyewe hujamuona. Unajua kuna wanaume huonekana na kwao wafiki.
Mbona asifike kwake?
Mambo sasa kama hivyo wasema Rashidi anakwambia akiingia kelele. Alafu pia sisi wanawake lazima tuwasome wanaume wetu sana. Manake mwanaume vitu vidogo vidogo vingine anaona akikwambia utaona kama amekudharau. Wewe wajua nyumba kuna watoto, kuna mume wako. Kuna saa mume wako ataka kupumzika. Sasa ndio wewe na watoto wako ndio nyinyi hao. Jikoni wa kuangusha masufuria, wa kufanya nini, mpaka unaona mtu analala anaeka mto. Labda naye anafikiria maisha yenu vile ataendeleza. Ni wewe umjue mume wako anapenda nini, anataka nini, kuzungumzaji wake ni vipi, hapendi kelele. Akikosa unatakana utenge wakati muongee. Mimi husema uambie wa mama pale huko, tenga siku yako moja. Hata kama Jumapili uenda kanisani ama uenda wapi, ile siku yako itenge, mwambie baba, fanya yote ya kututafutia pesa nini, mimi nakubali, lakini tengee siku hii moja ya mimi na wewe kukaa chini kuzungumza.
Naam.
Mzungumze yote tangu tuoane mpaka leo tuna miaka ngapi kadhaa. Nini ukufurahisha katika hiyo miaka? Ai, ukicheka nasikia vizuri. Lingine la kukuudhi, mi wewe niudhi ikifika saa ya kula, utupikii chakula kwa wakati.
Naam.
Vitu vidogo vidogo kama vile vitarudisha penzi liwe ligumu. Na iwe hakuna iku sijui leo nenda wapi, sijui nenda wapi, namtoroka mke wangu, sipendi mke wangu akiongea. Mwanaume pia nitakana akiingia kwenye kile kizingiti.
Mama, tushike simu.
Sawa.
Mama Zaituni kutoka Kikuyu, karibu. Mama Zaituni.
Naam.
Asalamu alaikum.
Kuna huu mjadala mnaongelea sasa.
Naam.
Huu mjadala mnaongelea kwa sasa.
Ndio.
Aha.
Naam. Alaikum salam.
Karibu, endelea mami.
Umenigusa sana. Manake huu msamaha mnaosema kusamehe, hatukatai kusamehe, tunasamehe.
Aha.
Lakini kuna kitu ambacho unasamehe mtu, unakaa naye miaka na miaka, umemwamini. Anapopata pesa
Tunakusikia.
unamwamini sana. Anapopata pesa anakusaliti.
Sasa
Nadhani anajisikiza.
Mama Zaitun.
Manake niliwahi kaa na mume wangu nikamwamini sana na tukakaa vizuri, na ikafika wakati akatuacha tuko na shida kubwa sana, akanidanganya na alikuwa na pesa.
Mami.
Nasikiza. Sasa akaenda, mimi akawa akiniambia naenda tafuta, manake tumepata nini, kulikuwa shida kidogo tumepata, naenda tafuta mahali narudi. Nikija kushtukia nakuta alioa na amezaa watoto watatu.
Yes, mami, endelea.
Na nikamsamehe, akarudi nikamsamehe. Nilipomsamehe alikuwa na shida sana, nikamkatia hata tikiti akaenda Saudia. Kwenda Saudia mimi nikajua akirudi aje angalie watoto wake na hao watoto alizaa. Shukurani aliyonirudishia, kitu alifanya aliporudi, na yule mke alikuwa amezaa naye akamtoroka. Aliporudi alirudia yule yule mke, na mimi akanisahau mpaka hata ukimwambia kitu kwa nyumba anasema pesa zake zina kazi yake.
Amemaliza.
Endelea mami.
Na wakati huo nilisamehe, nikasema sirudi tena kumwambia kitu. Saa hizi anabaki kuomba msamaha. Nikamwambia nilimsamehe na nimemsamehe, siwezi mrudisha kwa nyumba. Unaona, Mungu naye akanijalia, nikainuka na nimekaa.
Oh, kisa cha kusikitisha
Sana.
Sana.
Sasa hiyo akinyamaza nikaa yualia.
Pole sana Mama Zaitun, lakini miongoni mwa malengo ya vipindi kama hivi ama mijadala kama hivi, nadhani kuna watu kule nje wanapitia na wanahitaji hopes, wanahitaji ushauri kwa sababu katika maisha ya kileo kwamba usipompatia mtu ushauri ama hope wanaweza akachukua hatua nyingine, lakini Mama Zaituni na wamama wengine na wanawake wengine mnayopitia kama hayo, letu tu ni kuwapa pole, na kama vile mama husema hapa siku zote, wajua malipo ni hapa hapa duniani.
Hapa hapa.
Lakini unajua kuna watu wanasema ambao labda utasema sawa, nimemwachia Mungu aweze kumlipiza, lakini kumbuka wewe kama tuseme story yake Mama Zaituni, utapata una amekurudisha nyuma hata kama ni kifedha ama kimaendeleo, kwa sababu amechagua kwenda kuanzisha maisha mengine.
Kukutetea.
Mengine, naam.
So utakaa hapo ukisema labda Mungu tu atamlipiza.
Na Mungu anafanya. Si anakwambia kitambo simu ikatike, asema Mungu akambariki akainuka.
Maisha yake yakarudi.
Mungu hawezi kukuacha ukiwa una ubaya katika penzi, hauna ubaya na mtu yoyote, wacha penzi. Mungu yuko anasimama na wewe.
Nancy, ushawahi kutembea kwa barabara alafu mawingu yakaanza kutanda, ghafla bin fu mvua ianze kunyesha? Huwa unaenda kutafuta mahali pa kujikinga mvua. Unaweza ukaingia kwa boma la mtu useme kwamba samahani, mimi ni mgeni, nimekuja hapa kujikinga mvua, ikiisha mimi nitaenda.
Kweli.
Sasa katika ndoa kuna watu ambao anakuja kwa maisha yako, si hata kwamba amekuja muoane, yeye amekuja ana shida anapitia, ambapo akipata tu mahali hivi atakutoka. Si ati kwamba roho yake inakupenda, si ati kwamba ako na wewe kwa sababu anakupenda, ako hapo ili wewe umstiri, ambapo sasa shida yake ikiisha anatoka.
Ainuke.
Sasa ndio maana yake watu wengi huwa wanaambiwa wakati ambapo mtu anakuja kwa maisha yako, uliza Mungu, huyu amekuja na nini? Huyu amekuja na nia nzuri ama nia mbaya? Kwa hiyo watu huwa wanafanya hata ujanja katika hata kuna wengine anakubali twende bwana wewe twende katika ofisi ya washirika ili bwana tupate cheti.
Naam.
Ni yaonyeshe mimi nimekuoa. Kumbe hiyo cheti anataka kuwa akuoe, ionekane kwamba amekuoa, apate uraia katika nchi yako, ama aridhi kitu kutoka kwako baadaye hivi, mimi nataka tuachane nde na nini, ashapata
Naam. Ashapata kile ambacho.
Kila kitaka.
anachokitaka. Sasa sio kila mtu ambaye anaita Bwana, anaita Mungu Bwana atarithi ufalme wa mbinguni. Wengine ni wafanye biashara. Kwa hiyo unafaa ujue mapema wakati hujaingia kwa hiyo ndoa. Huyu ambaye namuona dalili ya mvua ni mawingu, anaonyesha dalili ya ndoa, anaonyesha dalili ya kuishi na mimi. Si hata kwamba hata wanawake peke yake, hata kuna wanaume pia wanapitia hivyo hivyo.
Ngoja kidogo Abdalla.
Naam.
Simon kutoka Webuye,
Yes.
karibu sana kwenye mjadala.
Nimeingia, niko live. Nimefuatilia mambo ya mtu kusaliti na umsamehe. Niko kwenyewe. Sasa mimi nimepitia mambo mengi sana, lakini nikawa najaribu kujifunza kile inaitwa msamaha. Na nikawa naona once you forgive unapata promotion kani katika maisha. Huenda ukatendewa mambo mabaya kulingana na ile hali ambayo Mungu anataka akuweke kiwango kingine. Na mimi naunga mkono tu, ni vyema kumsamehe yule aliyekusaliti ili ukaweze kusonga mbele, kwa sababu when we read from the Bible Isaiah chapter 3, wakati unasamea ndio unaanza kuangalia mambo mengine macho, sababu katika kipio ile kipya kile kitambo hiyo itafanya utasonga mbele. So for us as Kenyans, aje tujifunze tu kusamea, hata kama mtu amekosea kiwango sana, tumsamee na tuanze kuenda mbele kwa hiyo kwa kwake baadaye mwishowe.
Asante Simon.
Asante sana. Na Abdalla, ulikuwa umemaliza hoja yako?
Naam, kwa nimemaliza.
Na niulize labda mtu akikusaliti mara moja na mmekaa na huyu mtu miaka 10 na hii miaka 10 yote mtu alikuwa mwaminifu, hii kusalitiwa tu mara moja inaweza futa hiyo miaka yote 10 ya uaminifu?
Waswahili wakwambia kosa moja limwache mke.
Kwa nini unangoja arudie ndio?
Sasa tunasubiri arudie. Unajua ni vizuri pia ukikaa mtu akikosea, kumbuka uzuri wake, alikuwa anafanya nini kizuri nini na nini kabla ni mwadhibu.
Lakini inaweza kuwa hii makosa moja ni kubwa sana.
Na ujue pia
Sawa. Kuna kosa kubwa Nancy kama kuua ama kumshirikisha Mungu.
Kuna kutoka nje ya ndoa, hiyo ni makosa kubwa sana.
Sawa, lakini Nancy, kuna kosa kubwa kama unajua kuna Mungu na unaenda kuabudu visivyokuwa Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema anasamea madhambi yote. Mimi na wewe ni Nancy, nani tusisameane? Ngoja nikuulize, Yesu Kristo alifanyiwa mangapi? Alilipiza?
Lakini kumbuka huyo ni Yesu.
Yesu ndio mfano, huyo si nabii, ndio
Okay, ni nabii,
Wewe si Yesu.
mfano tuishi vizuri.
ni nabii, ni cheo chake, lakini pia ni mwanadamu kama mimi na wewe.
Ehe.
Lakini tusende huko Nancy, sina uzoefu wa Biblia, acha tu nisome jumbe mbili tatu hapa. Mmoja hapa anasemaje? Nancy, kuna watu wafuatilia kipindi. Kuna mmoja hapa ameniambia, ameandika jumbe, catalyst meaning a substance being used to speed up the rate of reaction.
Na ni vizuri.
So ile mambo ya biology imeingia kwenye mduara, inapendeza sasa.
Imefika.
Unaona mduara pia inafundisha watu biology, inapendeza zaidi.
Biology.
Kuna mmoja hapa anasema, mimi naitwa Kennedy Mbai kutoka Vihiga. Anasema mchango wangu ni huu hapa. Mwanamke kwa Biblia, Mungu amempa daraja ya kuwa msaidizi wala si msaliti. Lakini kwa sababu ya kiburi chake kutofuata mashauri ya mumewe, sasa anakuwa msaliti sugu. Kwa hivyo mwanamke lazima aheshimu kanuni za ndoa, hususan amri ya Mungu, ndoa na iheshimiwe bila masharti. Hata sisi waume ni wasaliti.
Ni kweli.
Mwingine hapa anasema mimi ni Dora kutoka Malindi, nimekuwa kwa ndoa zaidi ya miaka 20, navumilia yote kwa msingi wa Ukristo wangu hadi kifo kitutenganishe. Bwana ni mlevi, huyu mume wangu yavuta bangi. Nimelea watoto peke yangu kama mjane, wakasoma, Mungu akawajalia wakamaliza. Hivi basi mmoja wao akapata bahati akaolewa. Mume wangu akauza ng'ombe wote watatu wa mahari, kwa kuwa mahari ni ya baba, asema hivyo. Tulikuwa tunaishi mjini, yeye akasema anaenda kuishi ushago. Nakumbuka hana pesa. Watoto wakamkubalia aende, wakawa wanamsaidia kama baba yao. Mimi nikawa kila likizo ninaenda home kukaa naye kwa miezi 5 hivi. Anasema uchungu wangu hivi, nimtumie pesa na akiona hata nikienda dukani ameanza kusema nisiongee na mume yoyote. Sijui nilikosea wapi. Kelele usiku kucha.
Bado ningoje tu hadi kifo kitutenganishe. Anasema jamani, okay, Waswahili wasema mabaya ndio yachekoa, lakini pia yaumiza.
Sorry.
Anasema jamani, moyo wangu unauma sana, sijafurahia maisha ya ndoa tokea niolewe. Haya, mwingine hapa katika ujumbe anasema ila ukweli ni kuwa ukishasalitiwa jameni, usiregeshe pale, maanake unapompa mtu huyo fursa nyingine, hapo kwanza unakuwa mtu anayeweza kuyumbishwa kirahisi na pia asiyekuwa na msimamo thabiti. Msaliti hawezi kubalika, period. Andika hivyo jamaa. Mwingine anasema anaitwa Ezekiel kutoka Nyamira kwa kina Wanyancha. Anasema maoni yangu ni haya. Ndiyo, unaweza kumwamini tena mtu aliyekusaliti kimapenzi, lakini si lazima iwe haraka wala kiwango kile kile cha zamani. Jambo muhimu ni kuangalia ameomba msamaha wa dhati, ameonyesha mabadiliko kwa vitendo, si maneno tu, maana kuna watu wanajua kuzungumza. Ameacha kabisa tabia iliyosababisha usaliti, yuko tayari kuwa mkweli na wazi kwako. Wewe mwenyewe unaona unaweza kuendelea bila kuishi kwa hofu na mashaka kila wakati. Kumbuka, kusamehe si lazima kumaanisha kumwamini tena mara moja. Imani hujengwa upya hatua kwa hatua.
Naam, nisome tu moja, kuna mama mbili. Anasema ujambo, ukimwona mwanamume anatoka huwa anatafuta wa kumheshimu. Mwanamume akiheshimiwa hujibu na mapenzi, hupofuka na hata akalinda ipasavyo wake. Je, hiyo ni Fred kutoka Mumias. Na kuna ambaye anasema usaliti ni ulemavu kwa ndoa, njia ni kuishi nao. Oh, amesema usaliti ni kama anasema usaliti ni jambo la kawaida. Jaribu usigware hilo donda. Kuna swali ambayo nimeuliza, nataka kuuliza kuhusiana na ujumbe ambao Rashid amesoma wa huyu ambaye amesema hafurahii ndoa. Wakati ambapo tunaambiwa kifo kitutenganishe, labda hii kifo ilikuwa tu ni symbolic, haikukuwa inamaanisha ati kifo ya kukufa, labda ilikuwa kifo ya mapenzi ama
Nancy,
unajua wakati mwingine labda sisi tuli wanasemaje, tulitafsiri hivi vitabu saa zingine labda vya dini kwa njia ambayo isivyo.
kwa makosa
Haifai.
Kwa sababu utasemaje unakaa kwenye ndoa ambayo ni mbaya, hata labda unapigwa ama unafanyiwa, watu unaongoja kukufa physically na mapenzi yashakufa.
Unajua Nancy, sisi katika dini ya Kiislamu unaambiwa kama kuna kitu ambacho ni halali, yani kimeruhusiwa, lakini Mwenyezi Mungu anakichukia sana, ni mke na mume kuachana.
Naam.
talaka
Although
Lakini kama hamuishi kwa, kwani Mungu anataka mteseke?
sio lengo lake. Yani ni halali divorce, lakini kama kuna halali ambayo Mwenyezi Mungu anaichukia ni divorce, kwa sababu anataka muishi pamoja, muhitimishane. Nancy nikuzike, wewe unizike. Lakini Nancy, kusema hivyo haimaanishi kwamba unaumia ndani ya ndoa na bado unaona tu.
Unakaa hapo. Unaona kama huyo mama jinsi alivyosema mwenyewe, kwa kusema kweli, pombe Nancy, unaangalia kwanza imetoka wapi.
Naam.
Unaona kuna watu wanatamani sana kuacha. Ujue kwamba labda ni hiyo ni ameridhi kutoka. Unajua kuna vitu za kurithi.
Hizi addictions.
Ndio, naam, kutoka kwao. Ambia Mungu, wacha familia yangu iridhi baraka kutoka kwako.
Naam.
Asiridhi tabia ya watu wa kwao, asiridhi tabia mbaya ya watu wa kwetu. Ndio maana kuna ni marafiki nini na nini.
za marafiki.
Ndio maana unasikia kwamba wakati ambapo unaombea ndoa yako unafaa uwe mjanja sana. Ndoa ni kitu ambacho kinapigwa vita na shetani. Maana yake ndoa ni ile kitu msingi iliyosimamishwa na Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Sasa shetani hataki kuona ndoa ikisimama. Ikiwa kwamba imezidi zaidi sana, ikiwa sana inakuwa sana, ambapo haufai, jinsi alivyosema mjomba, haufai uone kwamba mimi hapa nitasubiri hadi kifo ilitoe. Ikizidi zaidi utakufa, umwache hapo na yeye ataendelea ataoa mwingine na waendelee na kuachana.
Na ataoa.
Pia tafuta suluhisho. Mmeishi na yeye kwa huu mwaka wote hadi mkafunza watoto, wamesoma, wametoka. Nini kingine? Ukitoka utaolewa na nani? Nani ambaye atakuoa? Umeishi mkamaliza kila kitu. Cha msingi omba Mungu ya kwamba Mungu, jamani, ungeanza mapema. Ndio maana unasikia hata kuna watazamaji wengine wamesema kwamba inafaa watu wafunzwe ya kwamba ndoa ni kitu cha Mungu. Inafaa watu wakati ambapo mnaenda kutembelea mjomba, mnaenda kutembelea nani, wawe waichukue kama jambo la maana. Ufunze mtoto kuanzia utotoni wakati anakuwa ya kwamba nitaolewa na jukumu yangu. Kila mtu ana jukumu yake. Mungu amepatia kila mtu jukumu yake katika ndoa. Mimi kama mume, labda umeenda umeolewa na mtu ambaye yeye Wanashtukia tu kwamba wanadhani kwamba ndoa ni kukutana alafu na kupata watoto na tuishi.
Mnaoana.
Ajue kwamba kama mume ana jukumu katika ndoa, mtu kama mama ana jukumu kama mama katika ndoa. Ndio maana hiyo jukumu, usipofanya jukumu yako kama mume na wewe kama mke, mtakuja kugongana hapo.
Kweli.
Mtu ataona kwamba inachoweza kufanya nisikie vizuri ni pombe ili nione raha. Kila mtu hapa duniani anataka raha, anatafuta raha kwenye nyingine. Wengine wanapata raha kwa njia ya anasa, wengine wanapata raha kama huyu akikunywa pombe anaona kwamba sasa niko sawa, na huko sawa ndio unaongeza shida juu ya shida. Sasa wakati amezungumza hivi, unajua pia watoto pia labda washawafunza ya kwamba huyu baba yenu kazi yake ilikuwa ni pombe nini na nini. Sasa shetani ashapata mwanya ya kuingilia.
Kabisa.
Watapataje baraka hawa watoto? Uko na damu ya huyu, wadhani huyu mtoto, hawa watoto ambao wanaenda watakosa kupata damu ya huyu? Wengine pia labda watakuwa watoto watakuwa walevi kama yeye. Ombea mzee, ombea kila mtu, watu wasimame kwa pengo yao, kila mtu asimame kwa pengo lake. Mungu, nipe mtu ambaye atasimama kwa pengo lake, nipe mume ambaye atajua mimi ni mke wake, nafaa tusaidiane. Mume pia anafaa aombe Mungu, ukinipa mke unipatie yule ambaye atajua kwamba mimi ni mume wake, afae aniheshimu na mimi nimpende. Hili ndio kitu nitakiana
Aha, kweli.
Kuna nukta kitambo ni sahau Nancy. Lile swala la watoto, wakati ule tukizungumza swala la watoto nilikuwa nataka kuchangia lakini sikupata muda. Lakini mimi nitakubaliana na Nancy kwamba katika ndoa kila mtu ana nafasi yake. Ndio Nancy, mimi na wewe tukichumbiana mtoto hakuwa. Kumaanisha mimi na wewe tuna umuhimu. Mimi umuhimu wako na wewe umuhimu wako. Lakini huyu mtoto ni baraka ametoka kwa Mwenyezi Mungu.
Sana.
Mwenyezi Mungu ametupa. Lakini mtoto wakati mwingi asiwe chanzo cha mimi na wewe kutafarikiana. Lakini pia bado narudi pale pale katika dini. Mafunzo ya dini zote mbili Nancy yapo wazi.
Kweli.
Mtoto ana haki zake na mke ana haki zake.
Kabisa.
So wakati mwingine tusimlaumu sana mama aliyezaa amemtelekeza mumewe.
Mume
Wewe mume mwanzo ule mke wako aliyezaa unafaa uwe karibu naye zaidi zaidi.
zaidi.
Si hata wewe ndio utafute mfanyikazi.
umsaidie.
Wewe msaidie kwa sababu Nancy kuna faradhi. Huyu ezazaa ghafla bin vu Mwenyezi Mungu akamchukua mtoto akambakisha.
Oh.
Wewe mzazi wa kiume ndio unafaa sasa ujifunze. Haya ndio maisha sasa. Uweze kuchukua hii tahadhari. So hapo mimi yenyewe nitasaidia ule upande wa Nancy kidogo. Si sawa kusema kwamba ati pengine mwanamke aliyezaa anafaa attention yake yote ampe mumewe aache mtoto.
Mume.
Okay, na pia nitakubaliana na mama.
Achi mtoto
Kuna wakati mwingine wanawake mnaharibu ndoa zenu wenyewe. Attention kubwa unaiweka kwa watoto na sahau mume. Na ukimjua huyu mume hawa watoto walikuwa hawajakuja, ni baraka tu ile Mwenyezi Mungu ameileta.
Lakini unaweza pata watoto wenu ndio wanataka hiyo attention.
Sawa, ndio nikasema kila mtu ana haki yake. Kuna wakati wa mtoto kama vile tu Nancy. Nancy, the way mimi nitaenda na wewe out date kama mke wangu, si vile tutaenda na watoto. Yes. Nancy, tukienda na wewe out nitapata nafasi ya kukubeba, nitapata nafasi ya kupiga pambaja. Lakini nikienda na watoto, daddy you are kissing mommy? Ushaona?
Kuna vikwazo
Unaweza, nadhani nyinyi kama wanandoa, hiyo ni jukumu lenu kutengeneza, kutafuta muda wenu wa kuwa peke yenu, kufanya mambo yenu.
Exactly. Na si paka mfunzo nyinyi wenyewe kwa akili zenu.
Ehe.
Lakini kuna usaliti mwingine mama ausameheki. Kwa mfano ule usaliti ule Judas, anaitwa Judas, ule usaliti wake unaweza samehe.
Judas Iscariot.
uwezi
Sasa wajua katika ndoa pia majudas wako
wengi.
Lakini niulize, si ati nina question vitabu vya dini.
Ndio.
Lakini kama Judas angefanya ule usaliti, kazi ya Yesu ingeisha kivipi? Kwa sababu ilikuwa lazima tu amalizishe hiyo kazi.
Chochote kile kimeandikwa kwa Biblia lazima itimie.
si kwa njia hiyo
Ndio nasema, kwa hivyo wakati mwingine labda kuna usaliti ambao pia unasaidia mtu kumaliza kosi.
Sasa ni wewe mwenyewe unaambia Mungu nisiwe mfano katika maisha.
Kwa mfano mtu anaweza kuwa mko naye kwenye ndoa, alafu umeona huyu mtu kazi yake huwa ana cheat kila wakati. Labda ni Mungu pia anamtumia kucheat ndio wewe utoke kwa hiyo ndoa, kwa sababu hiyo si ndoa yako.
ya Mungu
Hapana.
Hoja Nancy, hata hiyo inaweza kuwa ni laana.
abomoi
Ni shetani.
Laana ya huyo mwanaume ambaye ana cheat.
ama
Si ndio maana wewe uachane na yeye, kwa nini ukae na mtu ambaye ana laana?
hata sengine wivu ndio unaambua vitu vingi mume wako akikufanyia usivianike nje, ama ukikaa hivi kwenye mduara ya wanawake kwenye chama usimwongelee mume wako.
Lakini kuna wanaume ambao wanacheat hata kila mtu anajua, hata si lazima useme.
Hasad, sisi kwa dini yetu naambiwa hasad, kapata hasad huyo.
Alafu pia mama, mbali na hapo, mimi huwa na msemo nasema, ona sisi waume baraka zetu ziko kwa watu wawili, mbali kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mama zetu na wake zetu.
Kweli. Wake zenu.
So wakati ambapo mke unamwendea kinyume na anainua mikono juu,
Mkono juu.
Wewe una maisha.
Wewe mambo yako kuishi.
Kwisha. Wajua kwa nini? Nyinyi huwa mnanyenyekea haraka kwa Mungu kutushinda.
Wanajua kunyenyekea sana.
Yeah.
Sisi ile mjomba alisema kwa Kiingereza kidogo itanikanganya.
Ego.
Testosterone.
Mjomba hiyo sasa hiyo mjomba hiyo. Hiyo.
Sio hiyo.
Sio hiyo. Male chauvinism.
Hiyo nikisema kwa Mungu, unajua pia manake sisi tunawakilisha Mungu hapa duniani. Sasa saa zingine tunajisahau ya kwamba kuna Mungu juu mbinguni. Lakini nyinyi wakati ukienda kwa kanisa, pastor akisema tu ya kwamba daka gari, mwanamke ashaamka, daka mme, daka shamba. Lakini sisi mnajua tuwajiuliza maswali. Nani anapatia hiyo shamba bana? Gari hiyo nani anapatia nini?
Na nani alisema nyinyi mnawakilisha Mungu?
Ipo, Mungu amesema sisi tunawakilisha Mwenyezi.
Wapi?
Sisi ni mfano wa Mwenyezi Mungu hapa duniani. Sisi Mungu alituumba, nyinyi mliumbwa kutoka wapi?
Mungu aliumba kila mtu kwa mfano wake. Mungu aliumba kila binadamu kwa mfano wake.
Nyinyi mlitoka kwa mbavu zetu. Sasa Mungu, wewe sio mfalme, wewe ni malkia.
Ndio, lakini hata kama alitoka kwa mbavu, bado wewe ni mfano wa Mungu.
Ndio maana yake nakwambia sisi sote ni mfano wa Mwenyezi Mungu katika kiumbe chake, lakini kwa kazi yake.
Lakini hakuna mtu anawakilisha Mungu.
Wewe unaweza kufanya kazi ya bawabu au huwezi? Mimi bawabu naifanya vizuri sana bila kuteta.
Hujaona wasichana mabawabu?
Au ikifika usiku wanapewa mahali pa kulala. Nakwambia ukweli.
Yaani ile nasema huwezi kuwa ati kwa sababu wewe ni mwanamke, wewe ni Mungu mdogo.
Hakuna Mungu mdogo, Mungu mkubwa.
Mungu ni
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja,
mmoja tu.
Mungu ni mmoja.
hakuna Mungu mdogo Nancy.
Kwa hivyo hakuna mtu anawakilisha Mungu. Kila mtu ni ameumbwa kwa mfano wa Mungu.
Nancy, jua ende ulize nani huyu atakwambia vizuri sana.
Pastor. Mwanaume anawakilisha Mungu duniani.
Mungu mwanaume ako hapa duniani kumwakilisha kwa Mungu.
Sasa unamwakilisha kivipi?
Kile kitu mimi naelewa, Mwenyezi Mungu alimuumba mwanadamu ili awe kiongozi katika hii ardhi.
Ndio hiyo sasa, na ni mwanaume.
Na ni mwanamume na mwanamke.
Mwanadamu.
Mwanadamu.
Wewe si ni mwanadamu?
Ndio.
Wewe ni kiongozi.
Kabisa, ndio nawaambia Abdalla, kila mtu ana
Kiongozi ni mwanaume. Kiongozi ni mwanaume, si mke. Kiongozi ni mme.
Abdalla, ukileta hiyo sasa ndio inakuwa na ile kibri.
Sasa hiyo kibri.
Kabisa.
Sasa hiyo kibri kwa mwanaume lazima ukitembea, ndio maana unasikia kwamba gamba la kifua. Wewe ufai
Sasa hiyo ndio unaporomosha.
Hapo ndio matatizo yanaanzia.
ufai uwe na kamba.
Hapo ndio matatizo yanaanza.
Tunaelekea kutamatisha, lakini nilikuwa nataka nisikie maoni yako mama, tukiendelea kumaliza, kwa watu ambao wanavumilia katika zile mahusiano ama ndoa ambazo wanangoja kifo ama wanangoja tu ama kuna wengine pia wana sababu za kiajabu ajabu, wanasema mimi navumilia tu na ndio najua kuna usaliti kwenye hii ndoa, lakini labda nangoja watoto wangu wafike form 4 ama nangoja watoto wangu wafike university. Ile ni kweli ni healthy kukua katika mahusiano kama hayo?
Unajua wanawake wanajipenda na wanapenda watoto sana. Hakuna mtu taka mtoto wake au apate shida.
Kweli?
Sasa unaona yeye mtu akikwambia hivyo amepiga mahesabu tayari. Akaona wacha niteseke watoto wakue juu kwa huyu yu baba huyu yu kamili.
Kwa muda.
Ninawabeba ninawapelekea nani watoto kama hawa? Kwa hivyo wengine wanastahimili vile na Mungu akiwapatia muda wanabadilika waume zao, kwa sababu wewe uko pale sababu ya mtoto, si wewe nafsi yako. Wewe uko pale kwa sababu hao watoto wawe na mtu ule wanaita baba.
Lakini wewe huna ufurahi?
Ndio ufurahi Nancy. Sasa niambie, wewe una watoto watatu Nancy.
Kuna sheria, si ukitoka atakusaidia, mtafuata sheria, amsaidie watoto. Ndio maana kuna sheria.
Corruption.
Wewe Nancy, maliza kipindi.
Corruption. Corruption. Nancy.
Ati kuna corruption, hata wasaidia.
Ndio unaona heri nisukumane na watoto wamalize shule. Wakimaliza shule naye huyu mwanamke hakuna pale utamgusa utampata.
Atatoroka.
Ataenda na ataenda akijua huu wangu ana vibadi zake na ana kazi yake. Sasa yeye akienda ataende kuanguka wapi? Watoto wako na msingi bora. Unaweza toka pale, ndio naona watoto wengine wanakosa masomo, sio ati hawana wazazi, wana wazazi. Hamaki ile wanawake, hebu nibebe watoto wangu niende nao. Maisha ni ngumu, na watoto wakulewa na wazazi wawili ni sawa kabisa, japo sisemi
Lakini hata wale ambao wanajipata na mzazi mmoja pia wako tu sawa.
wako sawa, kwa sababu pia tunapewa na mfano na Mungu. Kuna saa yuko hai huyo mbaba na yuko hai.
Kweli.
Kwa hivyo ndio unaambiwa ujipime mapema mapema, ujue mwanzo na mwisho.
Nancy, mimi nimejifunza kitu leo kutoka kwa mama kwamba sisi tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie maisha mazuri na wake zetu, tupate watoto wazuri wenye baraka
Asante. Naam.
Amin, amin, amin,
na maisha yetu yafunguke.
Kabisa.
amin.
Na mzee umeanza.
So mzee wa kaya amesema.
Umejizeesha. Na mtazamaji, shukran sana kwa kutazama Kudzacha, shukran sana kwa kuendelea kutazama KBC Channel 1, na kwa wale ambao mliweza kupiga simu na kutuma jumbe, tunasema asante sana. Ulikuwa na kikosi kizima hapa, Abdalla Mambo, Bi Maliwaza naye Rashid Mwamkondo, na mimi naitwa Nancy Onyancha. Tukutane tena wiki ijayo papa hapa kwenye Kudzacha, Mungu akipenda.